Join me every week for only 30 minutes to know more about our beautiful country Kenya. Kuna watu wa sita walishikwa It's fun.
Kenya.
Sasa kompyuta kwa Kiswahili inaitwaje?
Kompyuta tajulia wapi? Shuleni balaa.
Cha mkufu mwanakuu ha akiha hu. Akiha hu bado kuna nusu ingine imebaki.
It's educative.
Kongo Karoba, Bibi Kagia, Ochieng' Oreko, Fred Kubai.
Which Khalifa's time was the Quran compiled? Different cultures. Ritsukhile. Different languages. Intie. Orie, Papa John. All this is celebrating diversity. Ero.
Wait.
I like Kimasai. This is the Street Quiz Show.
مثل صادق عن التأسيس والعمران.
Walk with us as we tell you the stories of our society.
Wengine atavaa mtandio kichwani utafikiri ni kijihandkerchief.
Enzi za wakati wa kusema ati alisema akasisitiza akihutubia wanahabari, enzi hizo hazipo tena.
Kwa kuchimbua na kunakili matukio kwa undani.
We want to create current awareness.
Ranging from adventure, human interest and inspirational stories.
Ili kuweza kukuelimisha, kukuburudisha na kukubumbuisha.
Words have been said, but now it is time to lay the foundation that will impact the world.
Terrorism is terrorism, no matter who is behind the trigger.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are now at the Arena 1.
Luigi, just stand there.
And over here we have player of the day.
I'm back to beat Hamza's team.
He's a diver.
I chose Surah Al-Mutaffifin.
I don't know the names, but Nabi Isa said, I am a slave of Allah.
Is it Prophet Luqman?
1 point for this team.
Welcome to Active Sunday.
Things which will happen at the last day, which is very shocking.
Wailun lil mutaffifin.
That's not fair because I wasn't here.
It's a happy, happy, happy day. Oh, what a happy.
Horizon TV, the beaconforthenation.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban mtazamaji, bila shaka ni kipindi babu kubwa Sanchari ya Michezo, na jinsi ambavyo unaniona nipo na magwiji ndugu zangu Waislamu, na kuna mambo mengi sana ambayo nimeweza kuandalia jioni hii ya leo. Kipindi babu kubwa Sanchari ya Michezo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niambie unafuatilia kipindi hichi ukiwa maeneo gani? Manake Jackie Diame kutoka Dar es Salaam Tanzania, ya kwamba nahodha nipo ndani ya kipindi babu kubwa Sanchari ya Michezo. Licha ya timu yangu ya Simba kupoteza, basi twangoja dabi ya Msimbazi tuweze kuwapiga wanajangwani Yanga magoli 5, watakuwa wanalipiza kisasi. Na bila shaka Dennis Oliech aliweza kufunga goli lake la 4 kwa takriban mechi 6 ambazo ameweza kucheza katika taifa hili la Kenya. Na nipo na watu wengi sana ndani ya studio, manake utakuwa unamuona kipa wa zamani wa timu ya Bandari, sikwambii ni nani, wewe zuia hapo hapo. Vile vile kuna timu moja ambayo imeweza kutembelea hivi leo, na jinsi ambavyo unaona nina kikosi babu kubwa ambacho watakuwa ama kikosi ambacho watakuwa wanaelekea kule Maka kutoka Nairobi hadi Maka kutumia baiskeli. Mtazamaji anajua unashangaa vipi itakuwaje, watavukaje Red Sea? Asalamu alaykum Sheikh.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Vipi bwana?
Salama, alhamdulillah.
Karibu ndani ya kipindi kubwa Sanchari ya Michezo.
Asante, asante, asante.
Unajua hapa tunaangazia michezo mbalimbali pamoja na kuinua vipaji na vile kuangazia mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika jamii.
Naam.
Labda tu kwa haraka haraka naomba Utambulishe kikosi chako hivi leo, labda tuko na kina nani, na utuambie lengo lenyu kuu la kutoka Nairobi kuelekea Maka kutumia baiskeli.
Naam. Hii timu yetu inaitwa Pedal to Hajj 2019 na mimi naitwa Mohamed Zahir. Ndugu yangu mwingine hapa anaitwa Mohamed Salim huyo, Osman Idrisa na Anwar Mansur. Naam.
Okay, na mbona mcycle kutoka Nairobi hadi Hajj?
Okay, tulipata hiyo motivation 2017. Kuna mandugu zetu wengine kutoka UK wali cycle from kutoka UK mpaka Saudi Arabia, walikuwa na raise awareness for Syria. So sisi pia tukafikiria why not do something that ita raise awareness for education. Yeah, so tukafikiria okay, let's do this. Ndio tukakusanya team pamoja tukasema wacha tufanye that.
Na Bwana Muhammad, labda mbona haya mashindano mnayofanya?
Naam.
Labda mna lengo lipi la kuweza kufanya haya, la kuweza kutumia baiskeli kwenda Hajj?
Kitu ya muhimu ni ku create awareness. Awareness ya Al-Furqan Institute iko Namanga maili 9. Ni institute ambapo ni ya watoto, inasomesha watoto na watoto ambapo hawawezi kulipa karo. Ina strictly run on donations peke yake. Na saa nyingine wajua donations hakuna, mara iko mara hakuna. So tukasema why not create that awareness. At the same time tuliamua tutengeneze Al-Furqan Towers. Al-Furqan Towers ni wakf project ile iko Park Road, opposite Park Road Masjid. So tukaamua okay, let's do this. Tukifanya hiyo ile karo tutapata kwa hiyo Al-Furqan Towers once tumeshamaliza construction, hiyo pesa itatusaidia ku run hiyo institution. Yeah.
Bila shaka it's a very good move.
Naam.
Now, Anwar,
Naam.
for how long have you been training for the Hajj, kwa hii safari ya Hajj? For how long have you been training?
Okay, niliamua ni kuanza kuendesha baiskeli ilikuwa ni mnamo 1998 kwa sababu mimi sana sana nilikuwa nafanya mashindano ya triathlon. So triathlon ina
Naomba shikilia mic vizuri jamaa kusikia kule nyumbani.
sawa, pole. So triathlon inachukua michezo mitatu, ni kuogelea, baiskeli na mbio. So ndo nikaturn professional yangu into cycling miaka hiyo. So mpaka sasa hii ndo tunaendelea.
Sasa hivi takriban miaka mingapi ukicycle?
So kipiga hesabu kuanzia hiyo mwaka 1998 hapo ni miaka mingi.
Miaka mingi sana, miaka nyingi.
Yeah.
Zaidi ya miaka 20 katika hii fani ya kuendesha baiskeli.
Zaidi, zaidi.
Na labda umejitayarisha vipi katika safari hii ya kwenda Hajj kutumia baiskeli?
Yeah. Naam. Nimejitayarisha madamu kusema kweli ni mwito. Sio mtu yote yule ataweza kwenda haji. Ni mwito, ukiitwa unaitikia. So hata kwa miguu, madamu tumeitwa tutaenda. Na pia tuna raise awareness ya institute yetu inshallah.
Inshallah. Na Bwana Moha, wewe salamu alaykum bwana.
Naam, Muhammad Salim. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafurahi kukuona bwana.
Nimefurahi pia mimi kuona.
Tulikuwa maili 9, wakumbuka enzi zile jamaa wakiendesha baiskeli, lakini ulishinda, ulibuka mshindi.
Naam. Nakumbuka ndio. Kweli kabisa. Alhamdulillah, nashukuru niko katika nafasi nzuri naweza sema.
Na tueleze tu preparation imekuwaje?
Alhamdulillah.
Maana najua kwamba kuna safari, mazoezi ambayo ulifanya kutoka hapa hadi Arusha mkarudi, ilikuwaje safari?
Ndio. Kusema la kweli, safari, kila safari huwa inakuwa na mitihani yake, lakini alhamdulillah tunashukuru kwa upande wetu, mbali na kuwa tulikuwa pengine tunaweza kuwa tunatarajia mitihani upande wa technical, labda upande wa baiskeli ama upande wa tuseme physical fitness nini, hatukupata mitihani yote mizito isipokuwa tu ni ile uchofu wa safari. Kusema la kweli ni katika zile safari ambazo tulikuwa tumesafiri hatua ndefu sana sana. Mazoezi upande wangu mimi binafsi, wenzangu kidogo wako na ile
Na bila shaka tuweza kupata kanda zenyu, sijui kama Suleiman Ofutumbo mwelekezi wangu ana hizo kanda ukifanya mazoezi.
experience. Ndio. Naam, naam.
Naam.
Ndio, tunashukuru alhamdulillah, support ya ndugu zangu hapa wameni encourage mpaka nikafikia mahali niko, na hiyo ni hatua ambayo tumepiga mpaka sasa, tunashukuru zaidi yani, kusema la ukweli.
Osman, salamu alaykum ndugu yangu.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo mazuri bana.
Nashukuru alhamdulillah.
For how long have you been cycling?
Now is 15 years.
15 years.
Ya, niko na miaka 15. Pia mimi hutengeneza bike, pia mimi nauza bike pia. Sasa rafiki zangu Muhammad Nazir alileta hiyo idea, akanitumia message.
So mimi baada ya kunitumia message nikaamua, sababu mimi ni fundi, nikawaambia mara moja mimi nitajoin na nyinyi na itakuwa mara ya kwanza yangu kwenda Hajj. So nikaona itakuwa the better, ujuzi wangu niutumie kusaidia katika hawa wenzangu ambao wanaenda haji na baskeli, kama kutakuwa na tatizo njiani, mimi nikajitolea nitakuwasaidia kwa kila kitu na hali. Pia tuna support ya Al-Furqan, maana yake iko na watoto yatima na inahitaji msaada kutoka kwa Waislamu, na Waislamu bila kutumia njia kama hizi hawezi jua kuna watoto wana shida. Lazima tutumie njia kama hizi, ndio tukaona tuweke hatua ya kwenda Nairobi to Hajj.
Nairobi to Hajj, bila shaka ni masafa marefu sana.
Naam. Naam, naam.
Wewe kama lugha ya kimombo expert wa baiskeli, wadhani kwamba hii safari mko tayari na jamaa watakuwa wanafika na kuweza kurudi?
Naam. Inshallah, kwa macho, kwa mwili tutaona ni mbali, lakini kwa imani na moyo ni karibu sana.
Takriban siku ngapi? Maana naona mshafika pale Red Sea, mwavuka feri.
Naam. Inshallah nia yetu tutatumia 45 days. 45 days tumeweka nia every day tutakuwa tuna ride 100 kilometers. Hapo tunapumzika inshallah. No.
Amir, safari inaanza lini?
Naam. Tunaianza June tarehe 10 hii mwaka inshallah, baada ya Ramadhan inshallah, baada ya siku kama 6 hivyo tunaanza.
Na itakuwa inachukua siku ngapi, approximately how many days kwa nyinyi kufika Maka?
Naam. Vile tumepiga hesabu approximately itachukua about 35 days, but tunaweka 10 days extra just in case kuna problem ama unajua kuna uchovu saa nyingine labda mtu anataka kurest. Unajua kwa sababu si gari utaingia kila siku uendeshe gari. Gari pia utachoka, lakini ni baiskeli. So kuna time utasema mwili imekataa, leo acha tupumzike. So tuna ile 10 days extra just in case. Naam.
Na mtakuwa mnatoka katika msikiti wa Park Road, hapo ndo starting point.
Naam, hapo ndio starting point yetu mpaka haram ndani inshallah. Naam.
Na labda mmejipanga vipi? Labda mtakuwa mnaenda ama you cover how many kilometers per day, jinsi ambavyo mmeweza kujiandaa?
Naam, we are thinking of like covering 100 kilometers per day, which currently tunafanya pia. Kama hii trip tulienda ya Arusha pia tulikuwa tunafanya zaidi ya 100 kilometers per day, but tunajiwekea ile 100 kilometers as an average, ndio tupate pia ya kupumzika pia, kwa sababu wajua muhimu pia ni ile ibada ambapo tunaenda kufanya haji. So isije tukachoka hapa kabisa tukashindwa kufanya ile ibada muhimu pia. Naam.
Bwana Anwar, lengo kuu ni kuweza kutafuta fedha za kuweza kusaidia watoto yatima, hasa hii shule ya Al-Furqan. Labda kwa Waislamu ambao wangependa kutoa mchango wao wanaweza kupata vipi?
Kuna namba za M-Pesa, kuna njia ambazo nyingi ambazo wanaweza wakatufikia. Ya, ambayo kwa ile posta yetu namba zote ziko pale. Ya.
Kuna Muislamu mmoja pale nyumbani anangoja hizo namba aweze kuziandika chini aweze kutoa mchango wake. Hizo namba zipo?
Zipo, hata amir wetu anazijua.
Naam. Amir tupe, maanake ndio kiongozi, wewe ndio superstar.
Naam. Naam. Si superstar lakini alhamdulillah. Sema M-Pesa paybill number yetu ni 851400 na account ni Hajj Cycling. Naam. Hiyo naam, M-Pesa paybill number ni 851400 na account ni Hajj Cycling.
Rudia tu kwa niaba ya mtazamaji. 851. Hajj Cycling.
Naam, naam.
Bila shaka natumai kwamba Waislamu wataweza kujitokeza kuweza kuwapa sapoti ya na kuweza kuwafikia madhumuni yenyu. Na Anwar, itawezekana, manake kuna ma expert experience na Mohali ambia bana, nyinyi mko experience sana, lakini sasa itabidi muende naye pole pole.
Ni hivyo, inshallah. Kwa madamu kila siku tutakuwa tunapunguza ile mileage. So inamaanisha kuna matumaini mazuri. Na inshallah tutafika biidhnillah.
Inshallah.
Inshallah.
Moha,
Naam, naam.
in case of fatigue ama in case of anything, labda mtu amegonjeka, mtu anataka matibabu, mmeweza kujiandaa vipi kuhakikisha kwamba haya mambo yote haya yanaweza kukabiliwa?
Ndio. Kwa kweli kabisa, pengine labda naweza kusema vile tulivyojiandaa kwa sasa, tutakuwa na support team ambao tutakuwa tunaenda na wao. Kutakuwa na two vans ambazo zitakuwa zinatu escort. Hapo ndani ya hiyo van tutakuwa na doctor, medical doctor ambaye amejitolea pia yeye voluntarily Anaweza kusafiri na sisi. Kwa hivyo tutakuwa na mechanic pia on board ambaye pia na yeye in case of any technical issues njiani atakuwa anaweza kutusaidia. Na kuna alhamdulillah other brothers ambao pia wako kwa support team, four of them. Kuna Zakir, kuna Ismail, Zakir na nani na Ibrahim ambao pia wao inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watakuwa na sisi katika huo msafara. Kwa hivyo tutakuwa tukisaidiana huko njiani inshallah.
Mtakuwa mnasaidiana. Na Osman, kabla sijakuja kwako, labda takriban watu wangapi watakuwa kwenye hii safari ya kwenda haji?
Naam.
Tuko na vile tumepanga, inshallah tutakuwa kama complete pamoja cyclist na support team, tuko kama watu wanane hivi inshallah. Naam.
Watu wanane.
Naam.
Na bila shaka mambo yote yatakuwa yanashughulikiwa vizuri. Na Osman, naja kwako, labda wewe kama expert wa baiskeli, kuweza kutengeneza baiskeli, vipi umeweza kujiandaa kuhakikisha kwamba baiskeli hizi zitakuwa zinafika Maka?
Naam. Okay, kwanza kabisa kitu ya kwanza nimeweza kuwapatia list ya vitu ambazo wanahitaji kuwa nazo. Pili, nimeweza kuwaeleza kuwa tunahitaji kuwa na bike mbili. Tatu, nimeweza kuwaeleza kuwa tunahitaji kuwa na toolbox ya spana ambazo zinahitajika zote. Na nne ni mimi kama ambayo nitatumia hizo vifaa kuweza kuhakikisha hizi baskeli inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zinaweza kutoka Nairobi mpaka Maka inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Naam.
Na Amri, safari hino ni ya kwenda haji tu ama mtaenda na baiskeli na mrudi na baiskeli?
No, actually tunaenda na baiskeli lakini kurudi tutarudi na ndege inshallah.
Inshallah.
Naam, naam.
Bila shaka it's a very good move.
Yeah.
Maanake safari itakuwa ni ndefu sana.
Ndio kabisa.
Maybe some of the challenges ambazo mmekuwa mkipitia wakati ambao mmekuwa mkitrain na kuweza kujiandaa katika safari hino ya haji.
So far zile challenges tumepitia, tuseme challenges ya kawaida tu ya training, kama tuseme kuna ile kuzoea kukalia hii kiti kwa sababu hapana, time.
Mohana chelewa training. Anwar anatokea training.
Wako wote on time mashallah.
Ah.
Ano ndugu yetu yuko Mombasa, so yeye huwa mara nyingi ana train Mombasa, lakini sisi tuna train hapa, but tuko in touch of how many kilometers tuna cover, nini terrain, kila kitu tuko in touch inshallah.
Pole kwa kukatiza.
Yeah, no.
Like daily, how many kilometers do you cover
On an average, say like kama tunafanya long rides, we do about 100, 110 kilometers, but yes, kuna zile zinaitwa recovery rides.
on a daily basis?
Recovery rides ambapo zinakuwaga ni less, so sometimes zinakuwaga 30, 40 ama 60 ikiwa yani zaidi. Lakini pamoja na hiyo pia tunaongeza vitu zingine pia kama gym, strength training, kwa sababu lazima pia uongeze misuli, na also swimming. Swimming is very important. Hata swimming pia tuna mix kila kitu pamoja, yote inatusaidia. Kukimbia pia inatusaidia.
Na bila shaka ni kile ambacho kitakuwa kinafanyika mara moja tu mwaka huu baada ya Ramadhani, ama itakuwa ni mtindo labda kila baada ya Ramadhani kuna watu ambao watakuwa wanaenda haji kutumia baiskeli?
Kwa hapa mimi siwezi jua kwa sababu vile si tumeanza hii ni ya just to create awareness for Al-Furqan. Hii ni fundraising ya Al-Furqan.
Or fundraising.
Yes. So labda kuna watu wengine next year inshallah watataka kuenda, tunaweza join pia kama wanaenda. Lakini itakuwa ni kawaida, baiskeli si tunaendesha. Hizo pia ni mazoezi pia.
Na labda mna mipango ili mipango yote kuhakikisha kwamba okay, tunapoanza safari hii na kwenda haji kutumia baiskeli na kuweza kuwapa sapoti watoto mayatima, je, mna mipango kuhakikisha kwamba haitakuwa tu ni kitu cha mara moja, kufanyika tu mara moja, like itakuwa kinafanyika frequently, frequently, frequently?
Tumepata kuona that kuna watu wanaonesha interest sana that hao pia wanataka kufanya, na wakasema inshallah sisi tutafanya next year kitu kama hiyo. So iko mpangilio that labda tunaweza fanya tena inshallah.
Na labda ni criteria gani ulitumia kuweza kuchagua hawa waendeshaji baiskeli?
Kitu ya kwanza ile nilianza nayo is bike mechanic. Ilikuwa ni very important kwa sababu tunajua tukienda na baiskeli sisi si hatujui maneno ya baiskeli kutengeneza manini. Kuride ndio, lakini siku hizi ziko very complicated. So kitu ya kwanza nilifikiria ni lazima tupate bike mechanic. Ndio nikaongea na Osman, Osman akakubali. Kitu ya pili tukaangalia mtu yule ako na more endurance, mtu amefanya for very long, ako na experience na anajua training na kila kitu. Ilikuwa ni Anwar. Tumpigia Anwar, tukaongea na Anwar, alhamdulillah, alafu Mo Salim. Naam.
Anwar, ulijisikiaje ulipopata taarifa hino kwamba watakikana katika kikosi hichi ambacho kitakuwa kinaenda haji kwa kutumia baiskeli?
Kusema kweli nilisikia furaha ya dhati, Sababu nilipopigiwa simu na ilikuwa kazini, nikasema mimi sirudi nyuma, madamu ni mwito umekuja, hakuna kurudi nyuma. Nikamwambia mimi niko sawa hata saa hii.
Ukiwa tayari wakwambie.
Niko tayari. Nikajaribu kuongea na watu wangu pale kazini, wakaniambia haitowezekana sababu hiyo period ni kubwa. Unless wewe uresign. Nikamwambia mimi niko tayari, nita resign, lakini hii mwito mimi sirudi nyuma. Yeah.
Inshallah mambo yatakuwa mazuri. Moa,
Naam, naam.
hawa ni ma expert hawa.
Ndio, kweli.
Vipi umejiandaa kukabiliana nao katika hii safari?
Hawa sasa ndo wananipatia mimi changamoto zaidi pia niwafikie. Unajua ukienda na watu ambao kidogo wako juu zaidi yako, morali yako inakuwa zaidi yao.
Mimi nakuaminia.
Confidence inakuwa juu sana. Waulize watakwambia.
Mimi najua kweli.
Nimewashangaza.
Mimi najua kweli.
Nimewashangaza, waulize watakwambia.
Najua walikuwa Rombo tayari ushafika town.
Alhamdulillah nimejitahidi. Naam.
Uliwasubiri Arusha kwa muda upi kabla hawajafika?
Hawa wapi? Tulifika nao pamoja.
Ilibidi wasubiri.
Nilihema nao paka Arusha alhamdulillah.
Arusha kulikuwaje wewe Moha?
Twashukuru tulifika salama, isipokuwa tu tulichelewa border customs pale wakati wa kuclear. Watu wengi pengine walikuwa wanajiuliza tunaenda wapi, na tulikuwa na support crew yetu na gari, tulikuwa na vibali vyote, lakini ila tu katika harakati tu za kuangalia upande wa security na nini na nini, hapo ndo kidogo tulichelewa safari yetu, tukatoka kwa jua bado linawaka zaidi, hapo ndo tulipata kidogo changamoto, lakini alhamdulillah tulifaulu kupita.
Mwisho wa siku uweza kupata muda na kuweza kuendelea na mazoezi yenu. Maanake mwelekezi wangu Suleiman Mfutumbo anaye kwamba nahodha muda au nasi.
Naam.
Sijui mtanifanya nini kabla tujeza kumaliza kitengo hichi cha mahojiano, labda anything that mtatufanyia ambayo umekuwa mkifanya kwa maandalizi ya kuelekea haji kutoka Nairobi hadi Maka.
Naam.
Labda nitamwachia Anwar. Anwar tuoneshe.
Anwar, expert, uwanja ni wako bwana. Acha nitoe mpira wangu. Idi Shikanda atakuja kuleta baadaye.
Tungekuwa na rola tungeweka rola.
Ha?
Tungekuwa na
Tungekuwa na rola tungeweka rola, hatukubeba rola cause
Hatukubeba rola.
Nini tutafanya? Chochote tu.
ni baiskeli yataka kuendeshwa.
Nakuendesha. Hii studio itatosha kweli? Ha?
Haitoshi, haitoshi, ndogo, ndogo.
Haitoshi. Ukanyaga moja
Naweza toka na upande wa pili.
unaweza mgonga mpiga picha wangu Fauzia Nur. Nikakosa mpiga picha ndani ya kipindi hichi Babu Kubwa Sanchari ya michezo. Bila shaka, lakini tumeweza kuona jinsi ambavyo unafanya mazoezi kila siku, more than 100 kilometers per day.
Yeah.
Itabidi pia mimi nianze zoezi. Na Osman, labda tukimalizia,
Naam. Naam, naam.
hizi baiskeli hizi zikifika haji zitakuwa kwa hali nzuri ama itabidi zifanyiwe repair?
Naam. Naam. Inshallah niko sure zitakuwa kwa hali nzuri kulingana kama tutakuwa tumebeba spare zote zenye zinahitajika. Kwa sababu kama hii baskeli ikitembea, kitu inaisha kwa hii baskeli ni tairi na tube.
Tayo.
Maybe chain unaweza change, ama crank unaweza change, ama labda hii ni SPD iko tofauti kidogo na pedal ya kawaida.
SPD,
Mfano unaona sasa kama hii nina kiatu.
tuelimishe kidogo. No.
Hii kiatu
Zina viatu, lazima kuna kiatu ambacho kinatumika, oh, special shoes.
special. Hii ukipanda
Huwezi peleka hizi bila kiatu.
hiyo sasa nilisha lock.
Aha.
Hii kiatu sasa nikiendesha hata nikianguka nitaenda na bike kwenye inaenda. Haiwezi toka. Pia inasaidia.
Akizitoka.
Ukiendesha unakuwa comfortable. Unaona inasaidia sana kuliko pedal ya kawaida, mguu inakaa pale pale. So niko sure inshallah Mungu akitujalia hakutakuwa na tatizo yote kwa barabara, sababu zile vitu zinahitajika kwa baskeli ambazo zinaisha barabarani zote nimeshawapatia list.
Inshallah. Okay.
Tunafaa kuwa nazo inshallah kwa uwezo wa Allah, vile ameandika tutafika inshallah.
Inshallah mtafika.
Naam, naam.
Ehe, alafu kitu kingine ambacho inafaa tujue kuhusiana na baiskeli kabla ya safari kuanza, labda kwa sekunde 30 tu peke yake, everything ambacho kinafaa kufanywa ama kinafaa kuwa katika baiskeli kabla ya safari kuanza.
Naam. Naam, naam. Naam. Naam, naam. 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 Kabla ya safari kwanza, kitu ya kwanza bike lazima zifanyiwe service. Tuhakikishe bike ziko sawa, components zote zake ziko tayari kuanza kuendesha baskeli. Naona. Sababu baskeli mwili inaendesha, lakini pia hizi spare zake lazima zikuwe ni zile zinaendesha baskeli yenyewe. Sababu ukiweka ambazo spare si zake, hiyo baskeli utaendesha itakataa kwenda, hata kama uko na nguvu na aina gani.
Itakataa kwenda.
Itakataa kwenda. Mfano kama hii chain.
Chain gani hiyo?
Hii cheni ndio inaendesha baskeli.
Mhm.
Ukiweka cheni yenye si ya hii meno, ukianza kuendesha haitavuta bike, inateleza.
Mm. Mm. Teleza. Ehe.
Sababu si yake.
Mm.
So vitu kama hizo alhamdulillah nimezisomea na najua.
Mhm.
Na alhamdulillah najivunia sababu nimepata nafasi nzuri kutumia ujuzi wangu kwenda haji.
Kweli.
Alhamdulillah nashukuru.
Jambo zuri sana bana.
Naam, naam, naam.
Mwelekezi wangu Suleiman Mtumbo, itabidi uweze kunitafutia baiskeli mbili niweze kuandamana na ndugu zangu hadi haja.
Naam.
Inshallah. Na Amir, mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umeweza kutamatika. Labda tukimalizia,
Naam.
watu wanaweza wapataje ili kuweza kutoa msaada wao, na labda wito wako kwa jamii, hasa jamii ya Kiislamu kuhusiana na masala ya kuweza kusaidia mayatima na watu mbalimbali kwa jamii, watu labda ambao hawana uwezo.
Okay, watu wanaweza tupata kwenye social media #pedaltohajj na website yetu www.pedaltohajj.com. Kuna kila details ya how to donate, kila kitu iko hapa. Information about the cyclist, information about the journey, kwa nini tunafanyia hiyo, what is our aim, everything iko kwenye hiyo website. So wanaweza tuangalia kwenye website www.pedaltohajj.com na Instagram, Facebook, Twitter, Pedal to Hajj, yote ni Pedal to Hajj. Naam.
Na wito wako kwa jamii ya Kiislamu ili kuweza kusaidia watu mbalimbali, mayatima, watu ambao hawana uwezo katika jamii. Because a very good move ambayo mnafanya.
Okay. Yes. Inshallah mimi ningependa tu kusema tu watu wa donate, kwa sababu unaambiwa hii pesa ukitoa unatoa kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wewe ukitoa kwa ajili yangu haezi punguza katika mali yako, ataongeza tu, ataongeza.
Taongeza.
Kwa hivyo hiyo ni more motivation kwa wewe kutoa, kwa sababu hii ni kama pesa unatoa kuweka kwa benki yako ya akhera inshallah.
Inshallah.
Naam.
Anwar, kwa sekunde 3 tukimaliza,
Naam.
utaambia nini watu?
Mimi nitawaambia hii ni katika ibada kubwa. Kila ibada ina thawabu zake, na hii ibada ya Hajj ni katika zile ibada mojawapo kubwa. So ile usaidizi wako kivovote, mkubwa mdogo, imani yako ajuaye zaidi ni Mungu, sababu sisi tumejitolea, Mungu anaona. Okay, tumejitolea. So palipobakia twawaachia hawa wengine na wao pia wasaidie kiupande wao. Weza kusema labda hatuna uwezo wa kusaidia, so kusaidia kwetu sisi ni ku raise ile awareness. So hiyo tayari twaomba iwafikie na wao pati yao wafanye. Si tumefanya yetu, hata kesho mbele ya Mungu tutawaambia Mungu, si tulifanya yetu, tukaachia wengine na wao wamalize. So twaomba yeah.
No. Shukran bana. Moha,
Naam, naam. Ndio, naam.
kuna mshairi mmoja kule Tanzania mwenda zake anaitwa Shaban Roba, anasema kwamba siche kweli kuisema hata kwa mfalme ingawa inauma, sema kweli atizame ukweli unaheshimu wajibu wa mwanaume, urongo na lawama ufukuzeni uhame.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mwelekezi wangu ananiambia kwamba nahodha maliza, lakini siwezi maliza kabla sijakuuliza swali la mwisho.
Ndio.
Sofa kwa sekunde 30 peke yake.
Naam.
Mko tayari kwenda haji?
Tuko tayari alhamdulillah, tunashukuru. Tumejitayarisha na tumejiandaa vizuri. Na Mwenyezi Mungu alhamdulillah ametufanyia wepesi kusema la ukweli. Kila tunachokiona labda kingekuwa pengine ni uzito kwetu, tumeona kuwa ni sahali. Hata kufika hapa pia tunashukuru sana, na yote ni Mwenyezi Mungu ametufungulia njia. Na tunashukuru sana kwa wale wote wanaotusupport huko nje, wanaosambaza ujumbe huu pia katika social media zao.
Amin, amin.
Alhamdulillah tunashukuru tumepata support kubwa sana kwa muda mchache kama huu. Alhamdulillah.
Naam, shukran sana kwa kuweza kutenga muda wenu kuja katika studio zetu za Horizon TV.
Nashukuru pia sisi.
Bila shaka kuna mambo mengi sana ambayo nafaa tudadisi, lakini tazidi kuwasiliana, tazidi kufuatilia mkijitayarisha kwenda Hajj, na bila shaka kutoka hapo Horizon TV tuwatakia kila laheri, na tuko nanyi hadi siku ya safari, hadi mrudi, na tutakuwa tunawaangazia Kila hatua ambayo mnafanya, na kama kuna kitu ambayo pia sisi Horizon TV tutasaidia kuweza kufanikisha safari ya Hajj, bila shaka tutakuwa tunasaidia, maanake mwisho wa siku nafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Naam.
Shukran sana kwa kuweza kutenga muda wenu kuja katika studio zetu za Horizon TV, na tazidi kuwasiliana na mtazamaji.
Shukran pia wewe. Jazakallah khair.
Bila shaka kimekuwa ni kikosi babu kubwa ambacho kitakuwa kinaelekea Haji, na kwa kauli hii na pumzi kidogo, na nikirudi nitakuwa narudi na mambo mengi sana, manake ndo mkoko ngali unalika maua, usiondoke.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Welcome to the Next Gen Show.
What is a youth?
A youth is someone who is 30 years and below.
What are the reasons for this high unemployment rate?
Our education system does not address what is in the market as jobs.
Experience.
You're just starting. You can't even have an experience. However,
If I spend 10 years in my schooling and they want 10 years experience, and I was using the 10 years to rack up my papers, it doesn't make sense.
Is music haram? It only becomes haram when we have instrument, music instrument included.
Music and its instruments, its demonic voices.
We need to understand Shaitan is your enemy.
Every Monday,
8 to 9 p.m. Only on
Horizon TV.
On the next episode.
Mashindano ambayo kwamba tunafaa tufanye ni ya kumtii Allah. Umeona mashallah rafiki yako anaswali vizuri, amekithirisha, wewe inuka usiku. Mnashindana katika kheri. Anafunga Alhamis na Ijumaa, wewe ayamul bidhi zifunge. Rafiki yako kila siku anasoma juzu moja ya Qur'an, wewe soma juzu mbili tatu. Hii ndiyo challenge ambazo kwamba tofaa, si challenge ambazo kwamba ni za dhambi. Amekunywa Tusker chupa mbili, wacha mimi nichape tano. Hii si challenge hii.
On the next episode.
Uisome Qur'ani, kuna tartil na kusoma pamoja na kufahamu maana yake. Utamkuta mtu afungua Qur'ani yosoma, hujui zile harufu hujui zitoa vipi. Afungua wasoma vipi wewe hivyo? Ni kusoma kisampuli gani iko? Ni kompyuta hesabu ni mashine hesabu pesa hizi. Soma kwa tadabbur Qur'an. Lazima Qur'an tuisome kwa tadabbur, kwa kuzingatia yatuambia nini, hata kama ufahamu maana yake, soma harufu zitoke. Sasa uchanganya harufu, kuna mada, kuna shadda, kuna chote. Halala.
On the next episode.
Mtu ataingia katika dhambi awe ajificha, waliyadhu billahi min dhalik, azini, awe atachukua hadhari ya kila aina mtaani kwanza, kisha ataanza hadhari za pungua. Imekuwa ile mambo imemwingia katika kichwa chake, aingia mahala ona hakuna sehemu, ona pengine kitambo alikenda jioni sana, akheri sana, kuna giza. Sasa anza kufanya kinamna nyingine, ndio uharibifu. Na ukiingia katika uharibifu wa shirki, basi utakuwa wewe wafanya ile mambo mpaka ukielezwa zile hoja zako hazina mashiko yoyote, na wewe huzioni kama hazina mashiko. Kwa hiyo binadamu itakajiangalie sana, hukosa ile hisia ya kujua. Na furqan, man yattaqillaha yaj'al lahu furqana, ukimwogopa Mwenyezi Mungu akupa criteria kujua haki na batil, lakini humwogopi tena Mwenyezi Mungu. Maasi yamekuzidi, utaona nini?
Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, ni kitabu chenye haki huipati.
Nachukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi chako cha kila wiki.
Neno hili fiqhi ni ufahamu, Yani kufahamu kitu.
La jirani ni lipi, la mkubwa ni lipi, la mtoto ni lipi, la usiku ni lipi, la mchana ni lipi. Hiyo ndiyo yaitwa fiqhi.
Dini hii ya Uislamu kila kitu hatutafuti popote.
Kunwa maji atakavyo Mungu.
Kwa nini Mwenyezi Mungu ameharamisha nguruwe? Kwa nini Mwenyezi Mungu, mbona hujauliza Mwenyezi Mungu kwa nini amehalalisha mbuzi? Mwenye kula nguruwe ni mtu kuwa hana wivu.
Uislamu umekuja umekamilika.
Hata wadudu watafuta amani, hawataki kuudhiwa na wao pia. Wala Uislamu haukuja kuwaudhi hata wadudu, ni makosa.
Assalamu alaikum. I want to share a story with you today. It's about a man who was talking so passionately and deeply to a group of men that people who were passing by were looking at him and wondering what he was doing. So one of them stopped and said, "What are you doing?" The man said, "I'm trying to get people to befriend Allah." "How's it going?" they asked. He said, "Allah is willing, but they're not willing." After some time, they saw the same man in a graveyard. Again, they asked him, "What are you doing?" He said, "I'm still trying to make the people befriend Allah." "How's it going?" they asked. He said, "Now the people are willing, but Allah is not willing." This story is a great example about how important it is for us to seek forgiveness from Allah. Because right now, Allah is waiting for you and me to ask Him for forgiveness. And there are 900,000 people who were alive this time yesterday, but died and don't have that opportunity. And they would give their whole life and wealth and everything they own to come back to the situation you're in right now, just to ask Allah to forgive you. So for that reason, today I want to focus on forgiveness. You know, the difference between a good person and a bad person isn't that they don't commit sins. The good person is the one that as soon as he commits a sin, he runs back to Allah because he realizes there's nowhere else to go. I've done this wrong, I've done this sin. The only hope is that I go back to Allah and Allah will forgive me. And the guarantee is Allah will forgive us. So we need to build this habit of going back to Allah and asking Him to forgive us. Whereas in the case of the person that's bad, he will commit sin and he will commit sin and he will commit sin, and he'll just go through his life and he'll carry all those sins until he gets in front of Allah. So for us, we need to build this habit of asking Allah to forgive us. And the way we can do
Horizon TV, the beaconforthenation.
Na bila shaka ni kipindi babu kubwa Sanchari ya Michezo, na studioni niweza kuwa nao vijana Waislamu wenzangu ambao watakuwa wanaelekea Hajj na watakuwa wanatumia baiskeli from Nairobi to Makkah. Na katika mitandao za kijamii uweza wapata Instagram #pedaltohajj, Facebook #pedaltohajj, Twitter #pedaltohajj. Na kama unataka kutoa usaidizi wao, bila shaka tunaukaribisha na unaweza kuwasiliana nao. Na nipo na kikosi kubwa studioni awamu ya pili, na nipo na vijana ambao wanasakata boli vibaya sana, na najua mwelekezi wangu Suleiman Mtumbo ana kanda za timu ya Gogo mida fulani wakaweza kuiadhibu timu moja ya polisi katika uwanja wa Udli. Unashangaa nahodha mtu wapi hizi vitu? Nahodha ni mwanahabari hatari sana. Reza, salamu alaikum bro.
Wa alaikum salam.
Nafurahi kukuona bana. Na kuona katika mitandao za kijamii lakini acha nimepotezea.
Tamim.
Vipi? Gogo FC sema shiriki ligi gani?
Sasa hivi tunashiriki Division 2.
So far how many matches have you played?
Tumecheza mechi tatu na tumepanda, tumecheza mechi tatu, tumefungwa mbili, tumedraw moja. Hii ndo season yetu mpya kwa Division 2 na Hatujakata moyo, ingawa si rahisi, kuna zile challenges ndo tumeingia, lakini vijana bado wana morali.
Vijana bado wana morale.
Yeah.
Na labda ukinitambulishia ma players nani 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 wajaja studioni faster faster tu.
Watajitambulisha tu wenyewe.
Wajitambulishe wenyewe faster. Waitwa nani, cheo chako, wachezea namba gani?
Mimi naitwa Mahmud Mustafa. Mimi nacheza right back kwa defense. Ndio.
Naitwa Bwana Modi, shukran sana, karibu ndani ya kipindi Babu Kubwa.
Mimi naitwa Muhammad Hamis, attacking midfielder, captain Gogo Boys.
Captain Gogo Boys. Kapi, vipi timu yako wewe kama captain umeweza ama umejiandaa vipi au umeweza kuandaa vipi timu yako kuhakikisha kwamba licha ya kuweza kupata sare moja na kuweza kupoteza mechi miwili mtakuwa mnafanya vizuri katika mechi zijazo?
Yeah. Kwanza tunashukuru management ya Gogo kwa support ambao wametupea.
Taiko maanake namuona Reza amekuja na bonge la gari. The last time nilimuona kwa na lile gari pale nje. Reza mambo mazuri. Itabidi nije huko ulikuwa ukifanya Sanchari live kule bana. Maanake ile gari langu nafaa nibadilishe bana.
Ni neema tu za Mungu ndogo ndogo na kubwa kubwa. Sisi kama wachezaji tumejitolelea, japo ni mara yetu wa kwanza hapo Division 2, lakini tunang'ang'ana. Kama game wa kwanza tulienda Thika tukafungwa, game wa pili tukadraw na Gori Youth, game wa tatu tulicheza juzi na Spitfire wakatufunga 1-0, lakini kama wachezaji tumeamua tutajitolelea hivyo hivyo, tutavunjika moyo.
Na maybe challenges ambazo wewe kama captain unapitia ukiwa uwanjani kuweza kuleta vijana pamoja. Unajua ni noma, kuna jamaa kutoka kule na stress zako, naambia oya mazee njoo tucheze bola, kwambia oya mwanangu usiletee mambo yako. Unaona? Una deal vipi na situation kama hizi?
Challenges ziko nyingi, lakini si kama timu tunakaa chini tunajadiliana, mtu yote akiwa na shida tunasaidiana polepole pale tunawezekana. Na ofisi pia wanatusupport vile vile.
Kila player na gari.
Hatuwezi.
Mwanangu mko mbele. Itabidi timu zote zikuje ama wachezaji wakuja wachezee timu ya Gogo. Na mkaka waitwa nani? Wacheze namba gani? Na so far ligi iko vipi?
Kwa majina ni Teddy Onyango. Nacheza defense. Ligi imekuwa poa, but since tumepanda, hii ni ligi mpya tumepanda, tumepoteza mechi mbili, tumedraw moja. Hizo mbili tumepoteza ni funzo kwetu. Saa tumejua si rahisi hapo juu.
Si rahisi. Pale kwa difu kwa ushua kwamba jamaa akija unazuia kweli kweli.
Hiyo ndio kazi. Ndio kazi hiyo.
Kwa uma kiatu kidogo na kuja kwamba hakuna mtu ambaye anafunga. Reza, maybe some of the challenges ambazo mnapitia so far nyinyi kama Gogo, ama mko poa mazee, kila kitu iko fiti, training kits zipo, mipira mko na mipira 130 za mazoezi na jazi mshacheza, mnapea mafans majazi, manake kit kibao sana ndani ya store.
Okay, mimi naweza sema kwanza before tuende kwa challenges, tunaweza shukuru mdhamini wetu. Ukiona hizi jezi zetu zimeandikwa Pathologist Lancet Kenya. Gogo Boys tunasponsor na Lancet. Saizi ni miaka 4 wamekuwa kitu sponsor, na ile kidogo wanatoa ndo tunashukuru, na pia inapatia vijana motisha, na pia ile sisi kama Gogo ile challenges moja ile kubwa tuko nayo ni tunataka ku make sure vijana watoke kujiingiza kufanya maybe kujiengage kwa crime, kufanya zile vitu haziendani kwa jamii.
Hazifai katika jamii.
So si ni kuwapatia tu motisha na ile morali. Juu utapata hata ile ufadhili tunapata kutoka kwa Lancet yote inaenda kwao. Si ka ofisi, inabidi hata utapata labda watu wengine wawili watatu, unabidi pia wewe unajitolelea at least tuone ile pali tumeenda.
Uongezee.
Na pia ile tunashukuru tumepata mfadhili ule, as in yeye ana shida yote, mfadhili yote akiweza kujitokeza, at least wale vijana tuone at least life yao ina change. Na pia the other thing ni motisha ile sisi tunawapea, hatutaki ukae na sisi Gogo pia pale sana. Saizi kwa tunataka venye wameenda division 2 pale, kama kutakuwa mtu ataonekana anaenda daraja nyingine, yani at least ndio unapatia pia wale mayouth wako chini.
Yaani mnakuwa mmeachieve.
Yeah, tunataka ku achieve something because tunaona kama last season tulikuwa na goalkeeper wetu alikuja pale season moja, alitoka Ushago akakuja Nairobi, akacheza tu season moja, saizi anashikia Vihiga, yeye ndio first goalkeeper pale Vihiga. So hizo ndo zile vitu pia sisi tunataka, hata hao vijana si uambia, hatutaki tukae na wao sana pia. Tunataka ukae mwaka moja mbili unaenda juu, yani at least unapatia pia ule mwingine chances.
Anapatia yule mwingine chance.
The other thing pia tuko na problems hizo za kids za nini. So ile kitu sisi tunaweza sema tu kama kutakuwa na mfadhili yote anaweza jitokeza, sisi tuko tayari, utakuja pale na utakuja kupatana na ofisi yetu tukueleze pia yani mipangilio yetu ni gani. Na pia kumanage football si rahisi, lakini once transparency iko wazi inakuwa haina problem yote. Hata kama sisi unapata Lancet tuko na wao juu ile transparency ile, labda wamekupatia pesa kiasi fulani unarudisha returns, vitu kama hizo. Hizo ndio zile vitu zinafanya wafadhili wana come in na wanajitokeza ili kusaidia hizi timu za mtaa.
Na umeweza kusema kwamba lengo kuu ni kuweza kuhakikisha kwamba vijana wajihusishi na mambo ambayo hayafai katika jamii. Kuna any scenario ama kuna baadhi ya wachezaji ambao mmeweza kuwatoa katika hali mbaya na kuweza kuwaleta katika hali nzuri, na mnasema kwamba huyu kijana yani mnajivunia kwa kuwa mmeweza kumlea, kumtoa mahali pabaya na sasa hii anacheza boli?
Yeah, tuko nayo hizo hizo scenarios na maybe labda ni jua wako hapa, lakini sasa utapata labda kuna mwingine alikuwa amejiingiza kwa issue ya crime akawacha shule, so ni ile kwenda kuongea na yeye akaamua karudi ball, na at least pia ni kurudisha shule. Na pia si huambiaga ball si ndio kila kitu. Saa hizi kwanza kwa dunia saa hizi lazima ucheze ball na pia unasoma. So sisi pia huwezi kuwa tu Gogo Boys na labda tulikataa shule. Kitu ya kwanza lazima pia urudi Gogo Boys, kama ni kurudi shule lazima usome juu unaweza pata injury saa yote hiyo ball ikaisha, lakini ile masomo uko nayo, na si lazima tu umesoma mpaka university. Kama ni course anything, yani ile after football unaweza endelesha nayo maisha yako.
Bila shaka. Na mtazamaji, ni kwamba kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo kinaendelea, na hivi leo kuna mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanafanyika hasa katika tasnia ya soka. El Clasico, manake timu ya Barcelona usiku huu wa leo watakuwa wanakichabanga dhidi ya Real Madrid katika kombe la Copa del Rey awamu ya nusu fainali ya kwanza. Mwanahabari wetu Fauzia Nur aliweza kuingia mitaani na kukutana na baadhi ya mashabiki wa soka ambao kila shabiki wa soka alikuwa anapigia upato timu yake kuweza kushinda mtanange huu wa leo. Bila shaka tutakuwa tunapata kanda hiyo kutoka kwa Mohamed Suleiman Oftumbo, kama kanda hiyo iko tayari. Naam, shukran, tutakuwa tunapata kanda hiyo mida ya baadaye. Naam, na kwa wachezaji, umeweza kujiandaa vipi msimu huu kuhakikisha kwamba timu yako ya Gogo inakuwa inafanya vizuri na kuweza kusaidia katika ligi ya division ya pili?
Okay, nasema ni mazoezi tu, tumetrain sana. Tunangoja tu Mungu pia atasema kwa hii game mbili tumelose. Sema pia Mungu bado hajapanga. Labda hiyo ndo hiyo sasa mimi kivyangu nasema hiyo ndo tumelose ya mwisho. The next hiyo ni ya mwisho.
Ndio mluzi ya mwisho. Next match.
Next match tutacheza na team number 1 Tandaza, tukienda hivyo hiyo ni ushindi yote. Inshallah.
Inshallah. Naam, Kapi.
Naam.
Training kwa vipi? Je, jamaa wanatokea training vizuri? Jamaa wanafuata masharti ambayo unawapa uwanjani?
Training sometimes kuwa hard, saa ingine kuwa fair, kwa sababu tuko maplayer wengi, wengine wanatoka mbali. Challenges kama hizo za fare, inaweza kuwa mtu anakuja leo, kesho mtu labda amekosa fare, kwa coach inakuwa shida sana, labda amepanga programu yake na mchezaji huyu, sasa inabidi ya change tena program, hizo challenges kama hizo. Lakini tunashukuru sana watu hujitolelea, kwa sababu hata mtu anatoka kama Kawangware mpaka Kibera kwa miguu, sababu anapenda timu Gogo. Mtu anakuja kujitolelea, ile mtu anajitolelea tu kieye kwamba hii ni timu na lazima tu work hard sote. Na nashukuru wachezaji, mtu ukimwongelesha, hata kama mimi ni mdogo naongelesha mtu mkubwa lakini ananisikiza. Discipline iko high sana.
Discipline iko high. Teddy akusumbui.
Teddy asumbui.
Maanake madefender wana historia. Defender mmoja anajulikana kama Kalabato alikuwa anaangazia story yake na madai ambayo yanasambaa sana kuhusiana na mambo ambayo yanajulikana kama match fixing. Na hatutakuwa tunaona walkover katika timu hii ya Gogo tukimalizia, maanake mkezi wangu ananiambia kwamba nahodha muda au nasi.
Issue na walkover tutakuwa tunaona walkover. Ni ile tu mpangilio venye tumejipanga poa, lakini issue ya walkover hiyo kwetu haiko. Si tumejipanga pia, si tumejiweka, tumejipatia miaka Tatu.
Miaka 3 mko kwa ligi.
Tunataka kujiona Premier League pia sisi.
Premier League inshallah.
Hiyo ndio moto wetu tumejipatia na tunajua tunaweza.
Inshallah. Mazee mnaweza. Nimeona game yenu, mazee mnaweza.
So ile kitu mimi naweza sema kwa mafollowers wetu, tuko tunajiita Gogo Boys kwa social media, Facebook, tuko Twitter, tuko Instagram. So kwa wale watu wote wanaweza taka, wanaweza tufuatilia hapo, waweze tupata juu sisi pia hatuchukui tu ati youth kutoka Kibera peke yake. Tuko na youth, unaona kama huyu ametoka mpaka Mombasa na anakuja anacheza ball mtaani, unaona. So sisi lengo letu kubwa ndio tuna focus na mtaani, lakini lengo letu kubwa ni kuchange. Yani tunataka kuonesha pia dunia tunaweza change. Any youth yani ya change life yake, na pia football inaweza mjenga yeye mwenyewe, bora tu ile bidii yake na kiweka Mungu mbele.
Kapi kumbe jamaa la Mombasa. Mombasa sehemu gani? Maana mpiga picha wangu napenda kumuita Harare, anatokea maeneo ya Mishomoroni. Asikia raha sana ukisema kwamba kutoka Mombasa basi.
Toka Mombasa Kisauni.
Asante, msikiti mkubwa ama Kishada. Asante.
Msikiti Kishada.
Hatuendelei manake Willis Obongo Oburu naona akicheka. Bonge la surprise, nishaambia watazamaji nani watakuwa wanamuona katika awamu ya tatu. Na tukimalizia, kwa mafans unawaambia nini kuhusiana na timu hii ya Gogo Boys kuja kuwapa support na vile vile kuweza kuhakikisha kwamba wanajitokeza uwanjani kufurika kuweza kushabikia timu ya Gogo?
Naweza sema hivi kwa mafans, kwanza tunashukuru kwa support ya mafans, na pia tuko na jezi zetu hizi tunaziuza. So hapo ndo pia pale tunaingiza incomes zetu, tumeanza kutengeneza kama stickers pia tunaziuza at least ndio tuone venye pia hatutegemei pia, yani saizi tumekuja na system, tunataka pia tuanzishe vitu zetu, tusitegemee pia ufadhili. Ufadhili inaweza kuja kuisha saa yote. So tumejipanga hii season miaka moja ama mbili, pia kuna zile vitu sisi kama ofisi tunafaa tukuwe tunakuwa tunafanya kama ni jezi, biashara fulani na fulani, juu ufadhili inaweza isha saa yote. Lakini pia tunashukuru sana support ya mafans wetu, na tuko na mafollowers wengi. Mmoja ukimwona ndio huyu hapa, huyu ni followers wetu mkubwa sana.
Anajulikana kama Nasir mpiga picha wangu na Faisal Kasim ambaye ni mwelekezi wangu siku hii ya leo.
So hiyo ni ile tunashukuru sana kwa support yao, juu hata ukikuja game zetu za mtaani ukiona ni kiwanja yetu ya Woodley inarudi kaa kitambo. Unajua boli ilikuwa imeisha pale. So venye sisi pia tumerudi, tunashukuru sana mafans wetu na venye watu wajitokeza, ile support yako tu, hata kama huwezi buy jezi, lakini kuja tu kwa game pale upatie vijana motisha, inacheza part kubwa.
Ina impact kubwa sana. Maze, shukran sana kwa kuweza kutenga muda wenu kuja studio, na bila shaka atakuwa tunaofuatilia kwa karibu sana na kuweza kuona jinsi ambavyo mnaendelea na ligi mpya ya divisheni ya pili ya kitaifa ambayo mnashiriki. Tutokea kila laheri kutoka meza ya Sanchari ya michezo, mimi Fauzia Nasir pamoja na mpiga picha wangu Harare ambao wanafanikisha kipindi hichi. Tunatakia kila laheri na bila shaka mtakuwa mnapanda hadi daraja la kwanza, na baada ya miaka miwili au miaka mitatu mtakuwa mnacheza, mnashiriki ligi kuu humu nchini KPL. Shukran sana kwa kuweza kuja studio. Na mtazamaji, tuachukua pumziko fupi na tukirudi kwenye awamu ya tatu, awamu ya mauano.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Welcome to the Next Gen Show.
What is a youth?
A youth is someone who is 30 years and below.
What are the reasons for this high unemployment rate?
Our education system does not address what is in the market as jobs.
Experience.
You're just starting. You can't even have an experience. However,
if I spend 10 years in my schooling and they want 10 years experience, and I was using the 10 years to rack up my papers, it doesn't make sense.
Is music haram? It only becomes haram when we have instrument, music instrument included.
Music and its instruments, it's demonic voices.
We need to understand Shaitan is your enemy.
Every Monday,
8 to 9 p.m. Only on
Horizon TV.
On the next episode.
Mashindano ambayo kwamba tunafaa tufanye ni ya kumtii Allah. Umeona mashallah rafiki yako anaswali vizuri, amekithirisha, wewe inuka usiku. Mnashindana katika kheri. Anafunga Alhamis na Ijumaa, wewe ayamul bidhi zifunge. Rafiki yako kila siku anasoma juzu moja ya Qur'an, wewe soma juzu mbili tatu. Hii ndiyo challenge ambazo kwamba tofaa, si challenge ambazo kwamba ni za dhambi. Amekunywa Tusker chupa mbili, wacha mimi nichape tano. Hii si challenge hii.
On the next episode.
Uisome Qur'ani, kuna tartil na kusoma pamoja na kufahamu maana yake. Utamkuta mtu afungua Qur'ani yosoma, hujui hata zile harufu hujui zitoa vipi. Afungua wasoma vipi wewe hivyo? Ni kusoma kisampuli gani iko? Ni kompyuta hesabu ni mashine hesabu pesa hizi. Soma kwa tadabbur Qur'an. Lazima Qur'an tuisome kwa tadabbur, kwa kuzingatia yatuambia nini, hata kama ufahamu maana yake, soma harufu zitoke. Sasa uchanganya harufu, kuna mada, kuna shadda, kuna chote. Halala.
On the next episode.
Mtu ataingia katika dhambi awe ajificha, waliyadhu billahi min dhalika, azini, awe atachukua hadhari ya kila aina mtaani kwanza, kisha ataanza hadhari za pungua. Imekuwa ile mambo imemwingia katika kichwa chake, aingia mahala ona hakuna sehemu, pengine kitambo alikwenda jioni sana, akheri sana, kuna giza. Sasa anza kufanya kinamna nyingine, ndio uharibifu. Na ukiingia katika uharibifu wa shirki, basi utakuwa wewe wafanya ile mambo mpaka ukielezwa zile hoja zako hazina mashiko yoyote, na wewe huzioni kama hazina mashiko. Kwa hiyo binadamu itakajiangalia sana, hukosa ile hisia ya kujua. Na furqan, man yattaqillaha yaj'al lahu furqana, ukimwogopa Mwenyezi Mungu akupa criteria kujua haki na batil, lakini humwogopi tena Mwenyezi Mungu. Maasi yamekuzidi, utaona nini?
Horizon TV, the beacon for the nation.
Na bila shaka ni awamu ya tatu kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo, na studioni tayari kikosi kimeshajaja, lakini zuia hapo hapo manake sikitambulishi sasa hivi. Na leo jinsi ambavyo naweza kuambia kwamba kuna michuano ambayo itakuwa inashuhudia timu ya Barcelona watakuwa wanacheza dhidi ya timu ya Real Madrid katika mchuano wa El Clasico, kombe la Copa del Rey awamu ya kwanza ya nusu fainali. Fauzia Nur aliweza kuingia mitaani na kupatana na mashabiki wa soka ambao walielezea kauli yao kuhusiana na mtanange huu wa leo.
Mabingwa mara 30 wa kombe la Copa del Rey Barcelona watakuwa na kibarua kigumu usiku huu kwenye awamu ya kwanza ya nusu fainali ya mashindano hayo. Watakichabanga dhidi ya timu ya Real Madrid usiku huu wa leo kwenye uga wa Camp Nou. Siku ya Jumapili, vijana wa Santiago Solari waliweza kupata ushindi babu kubwa wa magoli 3-0 walipokuwa wakichuana na timu ya Alaves.
Tottenham, Sawa.
Karim Benzema, Vinicius Junior pamoja na Mariano waliweza kuhakikishia timu ya Madrid ushindi huo. Huenda mchezaji bora duniani mara 5 Lionel Messi akakosa mtanange wa leo baada ya kupata jeraha wikendi iliyopita walipokuwa wanacheza dhidi ya Valencia. Licha ya kuwa mazoezini kwa mtanange wa leo, kocha Valverde bado yupo na wasiwasi kama Muargentina huyu atakuwa kikosini. Meza ya Sanchari ya michezo imeweza kuzuru jiji kuu la Nairobi na kupatana na mashabiki wa soka ambao wameelezea hisia zao kuhusiana na mchuano wa leo.
Okay, kwa maoni yangu Barcelona iko fiti, iko form compared to Real Madrid squad.
Ikilinganishwa Cristiano Ronaldo ndiye alikuwa talisman kwa hiyo timu. The moment alitoka kwa hiyo club, matokeo ilienda chini. Alafu ukiona head to head recently, Barcelona iko juu. So at the end of the day Barcelona itakuwa mshindi wa hiyo game.
Barcelona itashinda Real Madrid kwa sababu siku hizi Real game iko chini sana, si kaa kitambo Cristiano akiwa huko.
Mimi kama fan na real supporter wa Barca nita maintain Barcelona kabisa. Kwa hivyo leo lazima kama kawaida lazima tutandike watu. So leo iko tu vile vile kawaida, lazima tuchape Real vizuri sana and ni vizuri, okay, tuseme for now Cristiano kweli ako chini, lakini pia sisi tuko na talent zetu, tuko na skills zetu which we are professionals. Hapa tuleti mchezo, hapa ni kazi, hapa ni kazi tuko, so lazima tutandike watu leo. So mi ni fan wa Barca na bado leo na support Barca kabisa.
Kwa takriban mechi 239 ambazo timu hizi mbili zimeweza kucheza, Barcelona wameshinda mechi 94, Real Madrid wakishinda mechi 95 na wakatokea sare mechi 50. Katika kombe la Copa del Rey wamecheza takriban mechi 34, Madrid wakishinda mechi 12, Barcelona wakishinda 15 na kuweza kusajili sare mara 7. Madrid wanajivunia ubingwa mara 19 wa kombe hili la Del Rey, mara ya mwisho wakishinda msimu wa mwaka 2013-2014. Barcelona wameshinda kombe hili mara 4 mfululizo kutoka mwaka wa 2014 hadi mwaka wa 2018. Mashindano haya huwa yanaandaliwa na shirikisho la soka la Uhispania almaarufu kama Royal Spanish Football Federation. Je, kukosekana kwa mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye yupo Italia kwenye michuano hii kutaleta athari gani kwenye kikosi cha Real Madrid? Nikiripotia Sanchari ya Michezo, jina langu ni Fauzia Nur.
Shukran sana Fauzia Nur. Na mtazamaji, twaomba samani sana manake kanda zetu kidogo zimeweza kujichanganya hapo na kuweza kupata timu ya Tottenham. Bila shaka ni timu ya Barcelona ambayo itakuwa inacheza dhidi ya timu ya Real Madrid. Tottenham timu ya Uingereza, Barcelona timu ya Hispania, na itakuwa inacheza dhidi ya timu ya Real Madrid. Na moja kwa moja ndani ya studio zetu tuna bonge la surprise, Kevin Kuria Voke. Niaje bro?
Poa sana.
Sija kuona tangu mwaka uanze bana.
Siku
Uliamua mwanangu Sanchari itabidi nichukue break kidogo.
break kiasi, lakini nashukuru kuwa hapa hivi ndani ya Sanchari tupige shughuli hadi kieleweke.
Bila shaka. Na kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, match fixing, nini, FC Leopard kocha mpya, mara sijui Willis Obongo yuko kwa Sanchari, Idi Shikanda for the very first time baada ya mechi, ilikuwa mechi 9, ilikuwa mechi 10, wameweza kupoteza mechi 8, kushinda mechi 1 na kutoka sare mechi 1.
Inakuwa hatari sana. Lakini bado wako na nafasi ya kubadilisha matokeo yao, manake msimu bado mbichi. Anything can happen. Ligi bado mbichi, although kuna vile ilianza mwaka uliopita, so wako na nafasi. Cha msingi kwa sasa iko clear hawezi beba league, lakini wanaweza toka relegation.
Ukisema hawezi toka, ukisema hawezi beba ligi, Idi Shikanda alisema kwamba watakuwa wanabeba ligi.
Hawezi beba. Inakuwa vigumu tu sana ukiangalia mechi ambazo wamepoteza kufikia saizi.
Naomba uchukue mic ya Willis. Tupate sauti yako maradufu, maana hilo swali lazima tulisikie vizuri. Tutaka tuipate like 2 times now. Chukua hiyo mic.
Ukiangalia kama umepoteza mechi 8 per season, basi na msimu bado hujakamilika, inamaanisha kuna mechi zingine ambazo bado watapoteza, so itakuwa ni vigumu sana kwao kumaliza kama nafasi ya kwanza, pengine wapande daraja. Na ukiangalia timu kama Ushuru wako pale wanang'ang'ana sana, angalau msimu huu waone kama watapanda. Kwa hivyo itakuwa vigumu sana kwa timu ya Idi Shikanda kumaliza msimu katika pengine 5 bora. Aha.
Itakuwa ni vigumu sana. Match fixing tutakuja kwako baadaye. Tetesi ambazo Kalaba ameweza kusema kwamba mambo mageni.
Jojo Owino, not David Owino.
Jojo Ino kunradhi, Jojo Ino kunradhi.
Yeah.
Ameweza kusema kwamba mambo ambayo anayasikia kwa mara ya kwanza. Hajui wanazungumzia nini. For the very first time ndani ya kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo tupo naye kipa nambari 1 ambaye sasa hivi alisema kwamba Shikalo chukua Usukani na mimi nitakuwa na kuangalia. Na kwa mwaka 2016 nilikuwa naye pale KPM Baraki nikiweza kumuuliza jinsi ambavyo wanajiandaa kwa mechi dhidi ya Kogalo, na waliweza kuwachabaga Kogalo goli 1-0 na kuweza kutawazwa mabingwa wa ngao ya jamii. Willis Oburu Obungu, vipi bro?
Shukran sana, niko fiti.
Karibu sana la kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo.
Asante.
Jina kubwa sana la tesa anga za Nairobi, Mombasa, Kisumu, wapi, East Africa nzima. Vipi lakini bana?
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu kutupatia fursa kama hii. Kwa hiyo time yote ya kuwa katika hiyo level ya sport. Na nashukuru bado naendelea na najua kuna mingi bado ya kuofa both kama mchezaji na pia katika managerial platform.
Platform. Na bila shaka Willis, kwa wale watu ambao labda hawajapata fursa kuona ukiwa Bandari, ukiwa katika timu ya taifa Harambee Stars, safari yako ya soka imeanzia wapi?
Safari yangu ya soka ilianzia hapa Nairobi. Nilizaliwa Mombasa, lakini
Ashaharibu. Mtazamaji ameharibu, manake ameanza vizuri, alianza Nairobi lakini azaliwa Mombasa. Haya, sawa.
nilizaliwa Mombasa, lakini wazazi wangu walipata transfer mapema sana nikiwa mdogo, wakaja hapa Nairobi.
Naam. Mtaa gani Mombasa?
Kwa hivyo maisha yangu ya utotoni mingi ama naweza sema kama yote imekuwa hapa Nairobi, na tulikuwa tunaishi hapo Majengo. Na kuanza soka tulianza tu hapo hapo mtaa, na kwa bahati nzuri pia niliwahi kucheza hizi league za Maisa. 1994 ilikuwa ni wakati wangu wa kwanza wa kuweza kusikia ama kuona matunda ya mpira ikiweza kunitoa nje ya nchi. Tukaenda Norway tukacheza Norway Cup 1994. Na baada ya hapo nafikiri ndio pia wazazi wakakubali, wakaanza kuwa na ile moyo ya kuweza kunipatia pia support ya kufanya sport, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa ni tabu sana. Ma teammates wanajua ni story ndefu iko hapo katikati. Wakati mwingi ilikuwa hata naweza wacha goli wakiendelea kucheza kwa sababu kutoroka toroka tu. Kwa hivyo ni journey imekuwa ndefu. Nikamaliza skuli hapa Nairobi, nikaenda Mombasa kufanya secondary school. Nimesomea pale Hamisi. Na nikiwa Hamisi hapo ndio nafikiri nyota yangu ya kucheza mpira wa kueleweka ilionekana. Nilianza kuchezea Bandari wakiwa bado kwa ligi ya chini. Then nikaspotiwa na Mombasa Heroes wakati ule wakipanda. Nafikiri walitufunga sisi Bandari kwenye mini league. Alafu wakanispot hapo, wakanisign. Then the first season nafikiri nilicheza game mbili au moja, nafikiri ni mbili. Game ya kwanza against Shabana kule Mombasa, ya pili ilikuwa away versus Nzoia. Na then from hapo nikasainiwa Tusker immediately, kwa sababu Coasters sisema nilikaa sana, kwa sababu nafikiri nilisainiwa tu kidogo na nikapata good offer kabla sijacheza hata mechi moja. Nikakuja Tusker immediately, nimemaliza skuli nilikuja Tusker 2003 nikakaa mpaka tukashinda ligi 2007. Then nikarudi Mombasa kuchezea Bandari tena. Na nikakaa season moja kwa sababu ya challenges ambazo zilikuwa ziko pale na zile ambition nilikuwa niko nazo zilikuwa haziendani. Nikarudi Nairobi, nikasainiwa Sofapaka 2009. The first time Sofapaka ilikuwa kwenye league tukabeba.
Ukabeba.
Nikakaa hapo mpaka 2011 nikapata injury. Nikakaa nje the whole season ya 2012. No, nikapata injury 2010. Nikakaa nje the whole season ya 2012. Nikarudi 20 nikakaa nje 2011 yote. 2012 nikarudi nikachezea Sony just to get some fitness, kufeel ilikuwa very good experience for me. Na naweza shukuru kwanza coach Zico kwa sababu kwa challenges za wachezaji hapa Kenya ni vigumu sana coach akuamini ya kusign na akupatia ile confidence ambayo coach Zico alinipatia, namshukuru sana. 2013 nikarudi Mombasa kuweza kuendelea na dream yangu. Nilikuwa nataka at least niweze kushinda something na team ya Coast, na nilikuwa nimelenga sana league, na ile plan ambayo nilikuwa nimepatiwa na coach ambaye alikuwa hapo kabla, ambaye alikuwa ni Richard Shedu, na pia ambaye alikuwa assistant wake Twair Muidin, Wote wawili waliniita wakanizungumzia, nikaona ambitions zinafanana, so ilikuwa ni rahisi sana kwangu mimi kuachana na Sony Sugar, though walikuwa wamenipatia contract ya extension. Nikarudi Mombasa, hapo ndio nimeendelea mpaka sasa, nimekuwa team manager, though hakuna mahali nimesema nimeretire. Kwa hivyo niko bado nafanya mazoezi, lakini majukumu ya team manager ni ngumu, haziwezi zikakufaa. Unaweza kuwa coach player, but kuwa team manager na player ni more tricky sana.
Akisema coach player, tulimwona Wanga akifunga magoli mawili dhidi ya timu ya Bandari.
KRA Kings.
Wadhani kwamba acha masuala ya kudhani moja kwa moja, first call yako kwa national team ilikuwaje?
Okay, I think nimekuwa blessed sana na nilipata ile orientation mzuri by kuchezea team ya chini under 20, under 23. Niliwahi kucheza nao kwa zile qualifiers za Olympic mara ya kwanza kule South Africa hiyo 2002. Then nikaitwa national team. Nilikaa pale nikaitwa national team wakati nilianza kucheza Tusker vizuri, I think 2003, no, 2004. Nafikiri was the first time ambao niliweza kupata opportunity kucheza pale Tusker na talent yangu ikaonekana, nikapata first call up. Na from that 2004 I think tulikuwa tunaitwa kama naweza sema ma understudy wa goalkeeper ambaye alikuwa pale ni Onyiso, kulikuwa kuna Victor Onyango, kulikuwa kuna Dan Kanocheng. So mimi na Arnold tulikuwa ma understudy wa wale. Kwa hivyo I think is the best thing ambao mchezaji ambaye anataka kuchezea national team anaweza kuwa nayo. It's a good opportunity. Nilikuwa naweza kukutana na wachezaji wa wale senior na unakuwa na hiyo environment, unaanza kufeel hivi ndio vile watu wana behave, hivi ndio vile una expectiwa kufanya ukicheza national team. Saa hizi unakuta mchezaji anaweza kuwa labda anatoka direct kwa timu yake direct, hajawahi chezea hizi ma under, akapata ile feel anachezea national team. So maybe akianza kucheza national team inakuwa ni too much pressure, inamzuia kuperform, but kuna wana uwezo mkubwa sana. Kwa hivyo mi nafikiri nimekuwa blessed sana kupata hiyo path. Nimeenjoy my career in the national team. Tumekuwa na challenges mingi sana, mingi sana ambazo tukianza kuzungumza hapa nafikiri tutazungumza mpaka
Kesho kutwa manake mimi nipo radhi, lakini mpenzi wangu anakuwa nahodha.
tutazungumza sana, lakini hizo challenge zimetujenga sana.
Kweli Shikanda, pole makusahau bana.
Naam.
Vipi lakini?
Mimi mwenyeji bana, usiwa na hofu bana.
Aendelea na mahojiano. Oji Kush kuhusu match fixing, kuna Everton wanacheza na Man City, alafu Barcelona wanacheza na Real Madrid El Clasico.
Naam. Naam.
Mhoji Kush, mhoji bingwa Obungu na bila shaka ujihoji mwenyewe.
Naam, Kush. Naam. Naam, Kevin Kuria, vipi za masiku?
Poa sana. Niko poa kabisa.
Unajua hata
Nimesema mhoji. Kevin, leo Barcelona Real Madrid mechi babu kubwa El Clasico.
Hiyo ni mechi kubwa, but of course ukiangalia Real Madrid msimu huu wamekuwa chini kiasi tangu Cristiano Ronaldo atoke.
Chukua mic ya nani? Ya superstar.
Yeah. Nasema El Clasico ni mechi kubwa siku zote. Ukiangalia Barcelona na Real Madrid, but msimu huu kidogo haina mbwembwe kaa hapo awali. Manake ukiangalia timu kali Real Madrid tangu Cristiano Ronaldo atoke haijakuwa timu kali kaa zamani, so I expect Barcelona to win this match. Na ukiangalia rekodi yao pia inajisema yenyewe, manake wameshinda hiyo competition Copa del Rey for the last four Yes.
Four consecutive times. Yeah.
So ukiangalia wamebeba ya mara kadhaa na mechi ya leo inaonekana
Wamebeba karibu takriban mara 30 kama sijakosea.
Yes.
Real karibu mara 19 kama sijakosea.
Na ukiangalia pia mali Real Madrid leo wanaenda kuchezea, kwa wale ambao wanajua Barcelona vizuri, wanajua pale wanapaita Bernabeu, lakini ni kichinjio.
Camp Nou.
Yes. Na ukiangalia pia saizi Barcelona kiasi, wakiangalia ligi yao kuna vile anytime inaweza waponyoka, but wako na kikombe at least wanaweza ng'ang'ania Copa del Rey. Hiyo hapo hivyo wako na nafasi ya kupata at least ushindi mkubwa, then iwapo kuna second leg ama ni knockout wamalize kazi leo wakiwa nyumbani.
Wanacheza second leg manake ni awamu ya kwanza alafu awamu ya pili ndio ende katika finali. Shikanda, ukosekano wa Cristiano Ronaldo kunaleta athari gani katika mashindano haya hasa katika kikosi cha Real Madrid, ukijaribu kuzingatia kwamba timu ya Barcelona huenda wakakosa huduma za mchezaji Leo Messi ambaye katika El Clasico ya kwanza aliweza kukosa, lakini vijana wa Solari waliweza kupata Magoli mangapi?
Naam. Naam. Lionel Messi. Naam.
Kobole kwa moja.
Naam, ni dhihiriko kubwa kuwa Cristiano Ronaldo kweli alikuwa na uwezo mkubwa katika kikosi kizima cha Real Madrid. Tumeona basi wameweza kusuasua katika safu yao ya mbele. Tumeona basi wakiweza kutoa matokeo duni sana katika safu yao ya mbele. Hivi sasa wameweza kumtegemea Karim Benzema, basi ndio ambaye anaweza basi kuweza kupachika magoli katika kikosi kizima cha Real Madrid.
Kuna
Naam.
Super Mario na maendeleo.
Kwa hiyo wameweza kusuasua katika safu yao ya mbele tangu kuondoka kwake Cristiano Ronaldo na kuweza kuhamia katika kikosi kizima cha Juventus. Naam.
Sasa itakuwa ni kichapo, Real Madrid watakuwa wanapata weekend, walipata ushindi wa magoli 3-0.
Naam.
Wadhani kwamba watakuwa wanaendeleza msururu wa matokeo mazuri licha ya kuwa na msimu mbaya msimu huu.
Na licha ya Barcelona pia kuweza kutoa sare ya 2-2 dhidi ya Valencia, basi hatutasema kuwa Real Madrid wataenda pale Nou Camp na kuweza kutoa ushindi. Ukiangalia katika takwimu basi Barcelona wameweza kuibuka washindi katika upinzani wao baada ya mechi nyingi sana pale Nou Camp. Kwa hiyo naipigia Barcelona kuweza kupata ushindi mnono dhidi ya Real Madrid. Naam.
Pengine tu ningeweza kuongezea, ukiangalia timu zote mbili siku ya leo, huu msimu haujakuwa mzuri sana kwao, lakini pengine tukiangalia timu kama Barcelona wamepoteza tu mchezaji, pengine tuseme Suarez, huyu kijana mwenye amekuja Arsenali, kwa wachezaji tajika, lakini ukiangalia Real Madrid wamepoteza pia manager Zinedine Zidane.
Arsenal
Hatuwezi sema ati kuondoka tu kwa Cristiano Ronaldo ndio kunasababisha Real Madrid inadhoofika hivyo. Pengine pia Zinedine Zidane amewasaidia kubeba Champions League mara ngapi? Mara ni mbili tatu,
Tatu.
mara tatu kwa mpigo.
mara tatu zikifuatana. Kwa hivyo hatuwezi sema tu Cristiano, ile ni timu ambayo ilikuwa imegel vizuri. Saizi unapata pia walikuwa wameandika manager mwenye amechezea hiyo club, so kuondoka kwake pia kuliacha gap kubwa tu sana, na ndio maanake pengine unaona ni kama wanajaribu kuleta manager ule mwenye atakuja angalau msimu wa kwanza apate kikombe, ndio ile team na morali ya wachezaji irudi back to iweze kurudi.
Iweze kurudi. Naam.
That's why unasikia kuna zile tetesi kwamba huenda wakamchukua Mourinho despite kuwa Mourinho alitoka huko hivyo na ni yao wenyewe walimfuta kazi. So ukiona wakimrudisha wanajua ni coach mwenye msimu wa kwanza definitely lazima atawapatia kikombe.
Na huyu mchezaji Mariano aliweza kufunga goli weekend iliyopita. Wadhani kwamba anaweza ingia katika kiatu cha Cristiano Ronaldo akikuzwa vizuri kijana huyu Mariano.
Mchezaji upi? Ni vigumu sana ukiangalia mchezaji kufit kwa viatu za Cristiano Ronaldo, pengine tu wakuje na mfumo ambao utafavor wachezaji ambao wako kwenye hicho kikosi kwa sasa.
Naam, na Willis, labda wadhani ni kitu kipi kinafaa kufanywa hasa katika tasnia ya soka humu nchini? Zungumzia klabu ya FC Leopard ambao sasa hivi wana kocha kutoka taifa la Rwanda kama sijakosea, Andrea. Wafanye nini ili kuweza kuhakikisha kwamba hatushuhudii mambo ambayo tunashuhudia katika kikosi cha FC Leopard? Baada ya muda mfupi kocha anakuja amalize hata wiki mbili ashaenda, baada ya kupoteza mechi kadhaa ashafutwa. Wadhani kwamba we cannot invest kwa makocha humu nchini?
Kuinvest kwa makocha ni jambo moja, kuinvest kwa wachezaji jambo la pili, lakini muhimu kabisa ni kuhakikisha kwamba kikosi cha kucheza kinakuwa fully motivated kuweza kuwa tayari. Kwa hivyo hata wakiletewa saa hizi Pep Guardiola, lakini wachezaji hawana moral, hawaoni ile, hawana ile ari ya kupigania klabu yao. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kutakuwa na matokeo duni. Kwa hivyo mimi nafikiria motivation kwa wale wachezaji kitu ya kwanza, alafu na kuhakikisha kwamba kila wakati wako motivated. Alafu pia kuamini, kuwa na imani na yule kocha na plan ile ambayo anatoka. Kwa mfano wakiweza kusema kwa mfano Idi Shikanda ndio kocha wao, lazima kwanza wamemfanyia utafiti wakajua kwamba huyu kocha anaweza akatutoa kutoka level E akatupeleka level E. Alafu pia kujua kwamba ana mipango ipi, mipango yake ya haraka haraka ni ipi na ya muda ni gani. Wakiwa wanaweza kuamini yule coach na mipangilio yake pole pole, naona watakuwa inakuwa ni jambo nzuri sana. Lakini hii mambo ya kidogo kocha ameondoka kidogo, na pia ukiangalia maslahi ya wachezaji hayaangaliwi, inakuwa ni vigumu sana, hujui ni ipi. Lakini muhimu sana wachezaji waangaliwe wako motivated kivipi, alafu pia ule mkufunzi akuwe anapewa imani. Timu hizi kubwa, naweza sema timu kubwa kubwa kama Gor Mahia, na AFC Leopards. Hizi ni timu ambazo wanajua ni nini ambao inatakikana wajue ni nini ambao wanataka katika timu zao. Kama ni mkufunzi wanataka mkufunzi wa tajriba ipi, wachezaji ni wenye tajriba ipi. Lakini bila kufanya hivyo unamaanisha kwamba watakuwa na wachezaji wa kawaida tu ama wakufunzi wa kawaida tu. Ikiwa unaleta mkufunzi kutoka nje, lazima mkufunzi akuwe na ile uwezo ameonekana kwamba ana uwezo huo. Bila hivyo patia mkufunzi ambaye ako ni wa nchini na mpatie support ile ambayo mlikuwa mnafikiria mnaweza patia na ule ambaye anakuja. Bila hiyo inakuwa ni vigumu sana pia kusema kwamba a local coach anapatiwa nafasi, lakini labda mishahara yake ni midogo, labda akisema timu yangu inataka wachezaji waende camp ama hii ndio kikosi changu, kuna mtu mahali anaona au ni mkufunzi wa hapa Kenya, tunaweza hata tukamfukuza anytime ama hata kuna kitu atuambia. Kwa hivyo kuna challenges mingi ambazo nimewahi kusikia kutoka kwa wakufunzi, wanasema hata tukikusainiwa pale hatupewi support kama vile wale wazungu ama wale wakukuja. Kwa hivyo tuangalie hizi njia na timu, kile muhimu ni wakuwe na plan. Plan kubwa. Nafikiri kitu kama imetusaidia pale Bandari, tuna plan, tunajua tumelenga wapi na hatuna pressure.
Kubwa. Hamna pressure. Na mwelekezi wangu Suleiman Futumbo, naomba dakika mbili, tunajua nimeenda nje ya muda ambao umeweza kunipa, lakini naomba dakika mbili tu kabla sijatamatisha kipindi hichi. Na katika mitandao za kijamii Facebook niliweza kuuliza swali, Andrea Kasa kutoka Rwanda ateuliwa kama kocha wa FC Leopard, nipe maoni yako. Na Victor Buso kutoka maeneo ya Dar es Salaam Tanzania anasema kwamba tatizo la AFC ni kubadilisha makocha, wachezaji watazoea mfumo wa nani? Anasema kwamba tatizo la timu FC wanabadilisha makocha, anakuja na mfumo wake, anakuja na mfumo wake, wachezaji watazoea mchezo upi? Caleb Odera anasema kwamba kubadili kocha si hoja, hoja ni kuwa marekebisho yaanze kutoka kwenye bodi ya AFC, irekebishwe, alafu sasa huku kwingine kunakuwa sawa, lakini kubadili makocha kila uchao ni suluhisho, si suluhisho, kunradhi. Ananiambia nahodha anafuatilia kipindi hichi kwa sana. Wanalaumu management, wanalaumu kutafuta wachezaji ama kutafuta makochas, kubadilisha makocha kila muda. Naam, tukimalizia, maanake mwelekezi wangu ananiambia kwamba nahodha hatuna muda kabisa, sekunde 30. Kevo, Man City Everton leo usiku. Je, tarajie nini? Man City wanapanda juu ya jedwali?
Yes, of course, na expect Man City waweze kupata point 3. Ukiangalia viongozi wa ligi kwa sasa wanasuasua Liverpool baada wapoteze mechi yao ya kwanza msimu huu kupoteza ilikuwa dhidi ya Manchester City, na tangu wakati huo hawajakuwa sawa kabisa. Na at the end of the day I keep on telling you that anytime Guardiola ako kwa league lazima tu ataibeba. For the first time alipoteza akiwa England, na Oftumbo atakubaliana na mimi.
Na nakumbuka ukiniambia kwamba Man City utakuwa anabeba ligi hino.
Yes.
Na Abduli inshallah Ijumaa atakuwa anajibu haya mashtaka, maana yake anasema kwamba Liverpool wanabeba na Man City wakibeba leo basi wako juu ya jedwali.
Kabisa.
Shukran sana, tupatane siku ya Ijumaa. Willis, tukimalizia kwa sekunde 15, hali iko vipi sasa Bandari na majukumu yako mapya kwa vipi huko?
Jambo la kwanza, timu iko sawa, wachezaji wako katika hali nzuri ya afya na wale sponsors wetu wanazidi kujikakamua vizuri kuweza kutupatia ile support ambayo tunataka. Tunataka at least kama inawezekana inshallah kikombe ya mwaka huu tuweze kuwapelekea wapwani kule Mombasa. Pia nao waweze kujisikia kama mabingwa. Na tunaona vile wachezaji wanavyojitolea katika viwanja, wakufunzi wanafanya kazi yao, na ile cooperation napata kutoka kwa wachezaji na mimi nafikiri ni nzuri sana. Kuna wengine wanaona tuna socialize sana na hawa wanashangaa kivipi na kuwa vipi manage, but that's hiyo ndio my way ya kuwork na wao, tuzoeane, wasiogope kunizungumzia
Kivipi?
Bado mchezaji.
kitu, na nafikiri inakuwa ni jambo zuri, tunakuwa pamoja. Sitaki kuwa mbali sana nao lazima niwe nao karibu.
Lazima kuwe na ukaribu. Shukran sana Willis. Kuna mambo mengi sana ambayo nafaa tuzungumze. Nadhani inabidi nikutafute tena tumlete ndani ya kipindi hiki babu kubwa, tutakutengea ni sani moja lako tu peke yako. Idi Shikanda, shukran sana kwa kuweza kufanikisha kipindi hichi cha Sanchari ya Michezo.
Inshallah.
Natamani kuuliza swali lakini mwelekezi wangu Suleiman Mfutumbo ananiambia kwamba nahodha Nahodha, tupatane baada ya kipindi. Na kwa mtazamaji, nazama lakini nakuacha na taarifa yake Hassan Nasir ambayo aliweza kuingia mitaani na kuweza kuangazia timu ya Manchester City pamoja na timu ya Everton, mtanange ambao utakuwa unashuhudiwa usiku huu wa leo. Nani atakuwa anashinda mechi hii ya leo? Basi nampisha Nasir na tupatane siku ya Ijumaa ndani ya kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo, na kwa kwamba tutapata katika mitandao ya kijamii Facebook Horizon TV Kenya, na katika ule mtandao wa Twitter wakina Faisal Kasim wanasema Twitter ni @horizontv_Kenya. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wamefanikisha kipindi hichi, Isa wa Kenya, Fauzia Nur pamoja na Muhammad Gitonga, na waga kwa sasa.
Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya England EPL Manchester City watakuwa ugenini usiku wa leo kuweza kuchuana na timu ya Everton kwenye mechi za ligi. Vijana wa Pep Guardiola kwa sasa wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na alama 59 nyuma ya vinara Liverpool ambao wanaongoza kwa alama 62. City ikishinda mchezo huu wa leo watakuwa wanatua kileleni mwa jedwali kwa wingi wa magoli wakiwa na alama sawia na Liverpool. Manchester City wanajivunia mataji matano ya ligi kuu ya England EPL mara ya mwisho wakibeba msimu jana. Everton ambao ni mabingwa mara 9 wa ligi kuu ya EPL kwa sasa wanashikilia nafasi ya 9 wakiwa na alama 33. Wakishinda mchuano wa leo watakuwa wanachupa hadi nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu. Jiji kuu la Nairobi na kuweza kupatana na mashabiki wa soka ambao wameweza kupigia upato timu yao katika mechi za leo.
Mimi ningependelea sana hiyo game Everton ishinde. Though ni ngumu, lakini ikilinganishwa matokeo ya juzi, Liverpool ilikuwa inacheza na West Ham at London Stadium. Hiyo game by 90 minutes ilikuwa 1-1. Sasa hii game ya leo naona Man City itachukulia advantage ile Liverpool ililemewa. Unaona? Sasa hii naona kwa Pep Guardiola it is a must win game. Juu ikishinda itakuwa na 62 points against 62 ya Liverpool. Sasa hapo chenye itakuwa inawatofautisha ama kuwatenganisha ni goal difference. So kwa namna nyingine mimi kama shabiki wa Chelsea naomba hiyo game iende draw ama Everton ishinda.
Kusema ukweli, kati hizo teams mbili mi si fan wa hizo mbili, lakini nasema mahali si tumeshikilia huko chini tutarudi juu, lakini for these two acha wang'ang'ane, acha tupatie Manchester City, acha tuwapatie this time pia support kidogo. So Everton leo naona kama mtalala tu.
Horizon TV, Kurunzi ya Taifa.
Islam is a disciplined way of life, a beautiful system which includes laws, limits, and boundaries without neglecting the essence of spirituality. Through it, we organize our lives, paying close attention to certain times and places. Prayer is all about discipline. Like any important deadline in life, the time for prayer must be respected. And to intentionally pray outside of his time is likened to not praying at all. When the call for prayer is made, millions of people can naturally form rows in a matter of seconds in remarkable fashion. It takes precedence over all worldly matters. The appointed imam is then followed throughout the prayer, as the Prophet, peace be upon him, said, and is not to be contradicted. Whatever he does, everyone else does. Allah looks only at the straight line, and through the rows of people, it is hoped that the hearts will be aligned as well. Not to mention Ramadan, which represents the highest level of spiritual, physical, and emotional discipline. No matter how hungry you are, you're forced to learn self-restraint and hold yourself back, and the clock becomes a glaring do not eat sign. Your entire day is structured in accordance with the times of prayer, and in Ramadan, you know exactly when Fajr and Maghrib are. And what's even more remarkable is that many choose to observe this regimen of fasting even outside of Ramadan when it's not even compulsory. Think of your zakah as God-given taxes. Except with these taxes, your money solely goes towards the cause of the poor and needy. The calculations, laws, and stipulations governing zakah are precise. Hajj is the greatest display of order in the world. Getting millions of people in such close proximity to dress, move, and worship in such stunning compliance is a testimony to the power of his call. Our Prophet, peace be upon him, was keen on teaching people to be disciplined and respect the law and system in both religious and worldly affairs. He warned that no two people should even travel without one of them being appointed as a leader of the two, and commanded that customs which do not contradict faith should be respected by the believers. Many times we disregard order and discipline thinking that we are the exceptions to the law. And when we do that, so does everyone else. And I mean everyone. Why am I bringing all of this up? Last Ramadan, I was driving my car on a not-so-busy day. I stopped at every stop sign, even though I sometimes found it pointless to do so. But I'm sick of all of these signs and red lights. I don't see any police anyway. Just as I thought that, I hit a man crossing the road. I didn't even notice him until after I hit him. I panicked. My heart was racing. I jumped out of the car to see what happened to him. I immediately apologized to him and told him I'd get help right away. And as I took my cell phone out to make that call, he insisted that I don't and said it was his fault because he was the one that ran across without looking in both directions and that there was no stop sign or crosswalk for him to be able to do that anyway, and that he was fine and that there was no need for anyone to get in trouble. But I had to hold myself accountable. So I called 911 and I claimed full responsibility. When I think of what happened that day, even though the fine was pretty hefty, I have no regrets for punishing myself. I only regret my recklessness. You might think that that stop sign or red light is pointless, or that you, unlike others, are actually in control when you text and drive. But all of these things are meant to ensure the safety and security of people. And that's part of faith as well. Rasulullah, you taught us to be patient, respectful, and disciplined, to not act in a way that would be detrimental to ourselves or to those around us. No one in your presence felt threatened, and nothing that would be considered good was disregarded by your call.
Horizon TV, the beacon for the nation.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أستغفر الله وأتوب إليه، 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 أستغفر الله وأتوب إليه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. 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 اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Horizon TV, the beaconforthenation.
Zingatia, zingatia.
Kalamu imeinuliwa kwa watu sampuli tatu, yani hawaandikiwi madhambi. Wa kwanza, mtoto mdogo mpaka atakapo baleghe. Mtu amelala akaota akazungumza akapiga makelele akabobokwa, haandikiwi madhambi. Na mtu ambaye ni mwandazimu mpaka akili yake itakaporudi. Yoyote miongoni mwenu ambaye atakuwa ni mgonjwa au ala safarin, au atakuwa katika safari, fa'iddatu min ayamin ukhar, anaruhusiwa kula kisha atalipa baadaye. Muhimu zile ambazo wadaiwa uziweke hisabu, na kila ukilipa uondoshe ondoshe mpaka utakapomaliza.
Walk with us as we tell you the stories of our society.
Wengine atavaa mtandio kichwani, utafikiri ni kijihandkerchief.
Enzi za wakati wa kusema ati alisema akasisitiza akihutubia wanahabari, enzi hizo hazipo tena.
Kwa kuchimbua na kunakili matukio kwa undani.
We want to create current awareness.
Ranging from adventure, human interest and inspirational stories.
Ili kuweza kukuelimisha, kukuburudisha na kukuburudisha.
Words have been said, but now it is time to lay the foundation that will impact the world.
Terrorism is terrorism, no matter who is behind the trigger.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are now at the Arena 1.
Luigi, just stand there.
And over here we have player of the day.
I'm back to beat Hamza's team.
He's a diver.
I chose Surah Al-Mutaffifin. I don't know the names, but Nabi Isa said, I am a slave of Allah.
Is it Prophet Luqman?
1 point for this team.
Welcome to Active Sunday.
Things which will happen at the last day, which is very shocking.
Wailun lil mutaffifin.
That's not fair because I wasn't here.
Ooh.
It's a happy, happy, happy day. Oh, what a happy day it is for Active Sunday.
Horizon TV, the beaconforthenation.
أذكار الأذان. يقول مثل ما يقول المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح، فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. ويقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. يقول ذلك عقب تشهد المؤذن.
بسم الله الرحمن الرحيم. Maghrib Adhan, Nairobi City Time.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
O Allah, Lord of this perfect call and established prayer, grant Muhammad, peace and blessings of Allah be upon him, the intercession and favor, and raise him to the honored station you have promised him. Verily, you do not fail in your promises.
Verse of the day.
بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Because of that, we decreed upon the children of Israel that whoever kills a soul, unless for a soul or for corruption done in the land, it is as if he had slain mankind entirely. And whoever saves one, it is as if he had saved mankind entirely. And our messengers had certainly come to them with clear proofs. Then indeed many of them, even after that, throughout the land were transgressors.
Asia International Exhibition coming at Sarit Center from 1st to 10th February daily from 10 a.m. to 8 p.m. with lots of products from India, Egypt, Singapore, Iran, China, Syria and Pakistan direct to the public at wholesale.
We have daily and weekly entertainment lucky draw worth 100,000 Kenyan shillings on purchases worth 2,000 Kenyan shillings and above. A daily gift voucher to 5 lucky winners of 1,000 shillings. Come all at Asia International Exhibition at Sarit Center from 1st to 10th February 2019. Entry is free.
Dear viewers, in case of any feedback, advice, or complaints regarding our programming, contact Horizon TV on 0798 974747 or send us a text message on 20241 or email us at info@horizontv.co.ke.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Are you finding difficulty to find us on Azam Decoders? Rescan your Azam decoders and find us on channel 008. Horizon TV, the beacon for the nation.
What are you and your family watching? Horizon TV, your premier Islamic TV station, bringing you the best in da'wah, edutainment, inspiration, and more. Tune in now across Kenya as a free-to-air channel and on your preferred set-top box. Horizon TV, the beacon for the nation.
Horizon TV, the beacon for the nation.
الحمد لله وكفى، وصلوات الله والسلامه على نبينا المصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه تسليما كثيرا. In an authentic hadith, the Prophet sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam told us a very important principle in this religion. And he said, إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليريح ذبيحته. He says, sallallahu alaihi wasallam, verily Allah has prescribed, He has commanded, He has ordered perfection on everything, that you try to be as perfect as possible in everything that you do, perfection. He says, so therefore, if you kill, kill well. And if you slaughter, slaughter well. Let each and every one of you sharpen your knife so as to spare the animal any suffering. So a mundane issue like slaughtering a chicken, a cow, a goat for consumption, it's mundane. Who's going to give a second thought about slaughtering a chicken? But in slaughtering that chicken, there's perfection. You can't take a blunt blade and put the chicken under duress and unnecessary suffering. So if you have to be perfect as it relates to slaughtering a chicken, then you have to be perfect in relationship to being a taxi driver. You have to be perfect in terms of being a plumber, electrician. You have to be perfect as it relates to being a student. The Muslim student is not the one who settles for mediocrity. He says, if I get a C, I'm cool, or I just want to pass. No, the Muslim has to try to get a 4.0 grade point average, because Allah prescribed perfection upon everything. Don't be a sneak, don't be a cheat. Try to be a perfect husband, a perfect wife. Whatever you're engaged in, you have to shoot for perfection. You shoot high. If Allah didn't decree for you to hit that thing that you shot, if you miss that, you'll still hit something very high, as opposed to the guy who is settling for mediocrity.
The reason why I preface this khutbah with this particular hadith and this concept is I thought to myself, what should I talk about today? My first khutbah in this masjid, Masjid al-Taqwa. May Allah make all of us the people of al-Taqwa. I decided to talk about the most important thing on the face of the earth and under the sun. Nothing more important than what I'm going to talk about as it relates to your physical actions. There is nothing more important on the face of this earth or under that sun or over that sun that's more important than what I'm about to share with you right now. And that is the importance of the prayer in Al-Islam and the role that it plays in the everyday life of the Muslim, as well as this ummah and the family and the situation that the Muslims find themselves in on an international level. All of the drama that we're dealing with in our countries across the globe, where if you put your finger on the map of the Muslim world and you picked your finger up, your finger will be dripping blood. Al-Iraq, Palestine, Syria, Kashmir, you just keep going on, where people have been allowed to go into our countries, steal the resources, kill the people, and no one says anything about it. The prayer or lack thereof, and the way we deal with this prayer has a direct consequence with what's going on in the Muslim world. Now, I don't want to take you too far and travel over the Atlantic Ocean. You look at the Muslim world. I'm talking about right here in our own personal lives. And I exclude no one from this discussion. From what shows us the importance of the prayer are many things. Like the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, As-salat khairul mawdu' faman istata'a an yastakthir falyastakthir. He said the prayer is the most important thing that you can do. So anyone who has the ability to make more prayer, let him make as many as possible. Listen to me. On the Friday, before the Prophet came out, sallallahu alaihi wasallam, for the khutbah of Jummah, before he came out and said, Salamu alaikum, the companions used to come to the masjid early, radiallahu anhum, and they would pray 2 rakats, 2 rakats, 2 rakats, 2 rakats, 2 rakats, 2 rakats, until the Prophet came out and said, Salamu alaikum, and then they would stop praying and listen to the khutbah. And one of the reasons they did that is because of this hadith. The prayer is the best thing that you can do. So anyone who has the ability to make a lot, make as much as you can. Don't be one of the people who just pray 5 times in a day and that's it, and you don't pray the sunnahs before, after. Don't be the person in the month of Ramadan, you don't pray the salat of the Taraweeh. Don't be the person who doesn't pray Salatul Duha and so forth and so on. So that goes to show the importance of the prayer. You want to know the importance of the prayer? He says, sallallahu alayhi wa sallam, inna awwala ma yuhasabu alayhi al-abdu min a'malihi yawm al-qiyamah as-salah. The very first thing that Allah is going to ask you about Yawm al-Qiyamah. He's going to ask about a lot of things. He's going to ask you about your health, about your money, where did you get it from, how did you spend it? He's going to ask you where you lived, how you lived, what you ate. He's going to ask you about your wife, your ex-wife. He's going to ask you about your children, your mother and your father. He's going to ask a lot of questions. But the very first thing that he's going to ask you about is your prayer. Now, if it wasn't important, that wouldn't be the first issue. So if you're a real Muslim and you have some common sense, then know for a fact, when you stand before Allah by yourself, barefooted, naked, and uncircumcised, and that questioning begins, very first question is about your prayer. Shows the importance of prayer. If we look at the other issue, Ikhwani, about the importance of the prayer, a Muslim, he knows the 5 arkan of al-Islam. The shahadatain, the shahada, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. And then we have the 4 other arkan. As-salat, az-zakat, sawm, and hajj. All 4 of those are actions. I said the salat is the most important thing as it relates to the actions. The only thing more important than the salat is your aqidah, what you believe in, your theology. But in terms of actions, the salat is number 1. But let us look at the other 4 arkan of Islam. Salat, zakat, sawm, hajj. If a person doesn't have the money, he doesn't have to go to hajj. If the lady doesn't have a mahram to travel with her, she doesn't have to go to hajj. If a person is sick, he has diabetes, he doesn't have to fast in the month of Ramadan.
He has an ongoing sickness or illness. He doesn't have to fast. He's 85 years old, Muslim. He doesn't have to fast. An individual has a race of zakat. He's broke. He ain't got to pay no zakat. I'm not talking about sadaqah to the masjid on Friday. Zakat, zakat, zakat. He doesn't have to pay. But when it comes to salat, you have to pray salat all the time, no matter what. You travel, you got to pray. You sick, you got to pray. You can't pray standing up, you got to pray sitting down. You can't pray sitting down, you got to pray lying down. It is never taken off of you unless you have a religious excuse, like in the case of the woman. That time of the month, akramakumullah, she's pregnant, she gave birth to a baby, and she's bleeding, postnatal bleed, she doesn't have to pray. Other than that, salat is never taken off of you. All of that shows the importance of the salat. Now I want to put this issue to your intellect. Most of you, I don't know your names. Most of you, I don't know. Some of you, I do. Everybody sitting in this audience knows Muslims who don't pray. Muslims, real Muslims. I'm not talking about some crazy sect. I'm talking about real Muslims, but they don't pray for one reason or another. And I'm not here to judge, I'm making a point. He doesn't pray, she doesn't pray. The husband prays, the daughter doesn't pray. The mother prays, the son doesn't pray. The mother and the father prays, the rest of the kids don't pray. The husband prays, the wife doesn't pray. We have that mixture. There's not a person here except we know people who don't pray. You birth children of Muslims, they don't pray. They're still Muslims, but they don't pray. And many people from our ummah don't pray across the globe. I'm talking about, we call them immigrants. We call them immigrants. I'm going to call them our brothers from the Muslim world, the Arab world, African world, Asian, Pakistan. They don't pray. Not all of them, but a lot of people don't pray from our ummah. Now we look at the people who do pray. The people who do pray. There are those people who pray, like some of us, but we don't pray Fajr all the time. We try to stay on top of prayer, but Fajr is not part of our repertoire of what we do every day. We miss a prayer here or there because I drive a taxi, because of this or that. So I'm not really on top of Salat al-Asr or Isha. And depending upon the time of the year, the summer and the winter, sometimes we just don't pray. It's a serious issue. So now, for those who do pray, are we praying correctly? Brand spanking new Muslim comes into this door for the first time. He's going to pray with us Salat. He says to us, show me how to pray. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam got on his minbar, just like this, 3 steps. He faced the Qibla. He went through the whole prayer. He prayed 2 rakats. When he wanted to prostrate, he came off of the minbar, stepped to the side, and made sajda. Got up and he prayed. He finished. He got off of the minbar and he said to the people, Sallu kama ra'aytumuni usalli. Pray the way you just saw me praying. Not how you want to pray, how you want to pray, what your father taught you, your mother taught you, what came to your mind, put your feet at a 45-degree angle and face the east and project. No, no. Pray the way you just saw me praying. So those companions, Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, and the rest of them, may Allah be pleased with them, they narrated for us exactly how he prayed. You can find out and know how he prayed from the beginning to the end. Brand spanking new Muslim comes into this masjid and says, Akhi, Akhi, show me how the Prophet prayed. Can you do that? Do you know how he raised his hands? Do you know where he looked? Do you know how he went down? Or is your prayer just the thing that you call it the prayer? Check out what happened. Prophet Muhammad was in the masjid sitting down, sallallahu alaihi wasallam. A man came into the masjid. He prayed 2 rakats because Ummat al-Islam, anytime you go into the masjid, you got to pray 2 rakats before you sit down. He told the people, إِذَا دَخَلَ أَحَدُكُمُ الْمَسْجِدِ فَلَا يَجْلِسْ حَتَّى يُصَلِّيَ رَكْعَتَيْنِ. If any of you go into a masjid, don't sit down until you pray 2 rakat. Even on the day of Jummah, he was given the khutbah. He's given the khutbah. A man came in and just sat down. The Prophet said, Ya Sulaik, his name is Sulaik al-Ghatafan. Ya Sulaik, asalayta rak'atayn? Did you pray 2 rakats? He said, no, Ya Rasulullah. He said, get up, pray 2 rakats and make it quick. Anyway, another man came. The Prophet is sitting there. Another hadith, another situation. The man prayed 2 rakats to the masjid, but he didn't have discipline. He prayed the salat that some of us pray, Where you just doing the movements, going real quick, like a chicken. He was looking around, no discipline. He just got it in. The way some of us pray Fajr, you get out of the bed, you hit it. Qul huwa Allahu ahad, wal asr, and you jump back in the pray. Say, I prayed. That man prayed without discipline. Radiyallahu anhu. He went to the Prophet and he said, Salamu alaikum ya Rasulullah. The Prophet said, Wa alaikum salam wa rahmatullah. Irji fasalli, fa innaka lam tusalli. Go back and pray. You didn't pray. The man prayed according to his scales, his mizan. The man didn't get upset and say, hey, Rasulullah, you talk. Because the companions, the Muslim is humble. When the Quran comes to him, when the Sunnah comes to him, he's not arrogant. He just calmed down. He went and he prayed again, the same way, without discipline. He went back, Salaam alaikum ya Rasulullah, wa alaikum salam. Go back and pray. You didn't pray. He went a second time, the third time. After that, he came and he was humble. He said, Ya Rasulullah, this is the prayer that I know. Teach me. He was not like some of us. You don't know what you're doing, but you insist. You want to be strong and wrong. Ya Rasulullah, I don't know. Teach me. You know. So the Prophet taught him. When you get up to pray, make a good wudu, face the Qibla, say Allahu Akbar, read what is easy for you from the Quran. Say Allahu Akbar, go into ruku and keep your back straight. And then he went through the whole thing telling him to take your time. The point, how many of us pray, but we don't pray? How many of us fast, but we're not fasting? How many of us are wearing hijab, but we're not wearing hijab? So as it relates to salat, those who pray, many of us, we don't know what we're doing. We're not doing it right. So it becomes an obligatory, an obligation upon us to learn about our religion. Nonetheless, I want to share with you here today how the companions, may Allah be pleased with them, how they looked at the prayer, how they considered the prayer. And as a result of that consideration of the prayer, although they had humble beginnings, they conquered the whole Arabian Peninsula. And their religion spread all the way across Europe. They went into Spain and they were knocking on the doors of Europe. They conquered the Persians. They were beating at the door of the Romans. And these people had very humble beginnings. They had ragged clothes. They wasn't representing and flossing like us. They were people who were insignificant. You look at the Arab now, I'm not against the Arab now. I'm not against the Arab. But you look at the Arabs now, oil money, the way they dress, the way the man is, he's really representing. The companions, they were men, and they almost conquered the whole world as a result of many issues. Number one, they believed in Allah correctly, the Aqidah of Islam. Number two, this prayer. So let us take a look at how they considered the prayer. I start off at what one of the Tabi'een. That word Tabi'un, that's a word that should be in the dictionary of every Muslim. The Tabi'un, my brothers in Islam, my sisters, they are those people who they didn't meet Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, but they met the companions. They were the students of the companions. They're called the Tabi'un in Islam. So we have the Sahaba. They met the Prophet sallallahu alaihi wasallam and they're the best of this ummah. And then the companions, the Sahaba, they taught the Tabi'een. One of the men from the Tabi'een, his name was Abdullah bin Shaqiq al-Uqayli, rahmatullahi alayhi. Look what he said. كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. The companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, they didn't consider the abandonment of any deed as kufr, disbelief, other than prayer. If they knew that a man abandoned prayer, they said that man is a kafir, non-Muslim. Listen to me. If the companions saw a man in the month of Ramadan eating, right now, eating, he saw him outside somewhere eating, the companions would say, maybe he's sick. Maybe he doesn't have to pray. Maybe he has diabetes. Maybe this, maybe that. Maybe he's a traveler. If you're a traveler, you don't have to fast.
They made excuses. La'alla, rubbama, asa. They will look for an excuse because they know you don't always have to fast. They made excuses. If the companions went with the Prophet for jihad, they went to jihad. It's a sign of iman. When they came back to Medina, if a person didn't come, they didn't go. They say, he didn't go, he didn't go. They said, maybe he had to take care of his mother. Maybe he didn't have a mount. Maybe he didn't have the money. They looked for excuses. He abandoned jihad. He didn't make Hajj. They said, maybe, maybe. The lady doesn't have proper hijab, like some of our wives, some of our daughters. May Allah help us. She doesn't wear hijab. The companions see her without hijab. They said, maybe she's a brand spanking new Muslim. She doesn't know. Maybe she's from the Bedouins. Maybe she's a slave. They made excuses. But if they found out and they knew this man doesn't pray, they said, that man is a kafir. Why? Because he just want to say people are kuffar? No. Because the Prophet said, sallallahu alayhi wasallam, Al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah, man tarakaha faqad kafar. The difference between us and them outside of these doors, these Hispanic neighbors, Mexicans, African Americans, white, black, whatever. The difference between us and them, Sikhs, Hindus, agnostics, atheists, the difference between us and them is the prayer. Anyone who doesn't pray is a disbeliever. And that was the position of the companions, Ridwanullahi alayhim. That's how they looked at the prayer. You want to see how they looked at the prayer? There was another man from the Tabi'een. He was taught by the companions. He didn't meet Rasulullah. They were taught by the companion. His name is Ibrahim an-Nakha'i. He said, Rahmatullahi alayhi kanu idha ataw rajulan liya'khudhu anhu al-ilm نظروا إلى هديه وسمته ونظروا إلى صلاته. If the people of the past, if they wanted to take knowledge from a man, they wanted a man to come and teach them, or they wanted to learn from a man, they wouldn't let him teach. He would travel a long distance from San Diego to New York to learn knowledge from the Sheikh. He has knowledge of Hadith, the Quran, something. The man would travel for a long distance to hook up with this person. He would not sit with him to take knowledge until first he looked. How did he pray? Did he look down as the Prophet used to look down? Was he disciplined? Did he look like he was a person who cared about the prayer? And if he passed that test, that man will come and let him teach or learn. They would not allow a person to come to the minbar to address the Muslims. And they don't know, what is his prayer? What is Aqidah? Anybody come, talk out the side of your neck. Say what you want to say about Islam. It makes sense, it doesn't make sense. It's authentic, it's not authentic. The important thing is just talk. That's not our religion. So they used to look at his prayer. Now, if they saw how some people pray today and the guy is praying, and you're walking out the door and he's praying, and he's looking at you walking out the door. They would say, we're not taking knowledge of him. You know why? Because he's not a person who takes care of the amana, the trust. He doesn't take care of his prayer. How can we trust him with knowledge? The prayer is the most important thing, and he doesn't take care of it. Listen, a man comes to one of you, he wants to marry your daughter. He wants to marry your sister, some lady, some girl that you love, and you're responsible for her. You're going to do the responsible thing. You're going to say, okay, man, I'm going to give you a look. But first I want to know who's your family, where you come from, what job do you have, what's your education, who do you hang around with? We're going to ask those questions. If someone says to us, that guy is addicted. He's addicted to blackjack. He's a gambler. He's addicted. He's a crackhead. He smokes weed. He drinks khamr. He's this, he's that. We're going to say, okay, man, I ain't against you. I ain't judging. You can't marry my daughter. Rightly so. It's your heart. You got to take care of your daughter. He drinks khamr. Not going to let him marry, shoot her on. Not going to let him marry your daughter. I ain't judging him. Maybe he's going to be from the people of Jannah. Now, if he checks all of the squares, he got an education, he has a good job, comes from a good family, he doesn't drink, he doesn't have any of those vices. The only problem is he doesn't pray. We'll marry him to our daughter. When in fact, listen to me, When in fact, not praying is a worse crime in Islam than drinking khamr. Not praying is worse than drinking alcohol and smoking weed. Not praying is worse than homosexuality. Not praying is worse than gambling. Why? How do I say that? Because I just told you that the Prophet said, sallallahu alaihi wasallam, anyone who doesn't pray has disbelieved. It's a sign of kufr. Whereas a person may drink khamr, alcohol, but he's still a Muslim. He may gamble, he's still a Muslim. So as it relates to this issue of praying, Ikhwani, it's one of the important things that will determine who should you take as your friend, who should you deal with, who should you marry. You know this issue of stealing and robbing. No one in this masjid wants to be known as a thief. You get a call from the school, you get a call from your neighbor. Someone says, your son stole from my house. He spent the night over at my house with my son who's his friend, and he went into my wife's pocketbook, her purse, and stole $200. All of us are going to be upset and embarrassed. No one here wants to be known as the thief. He stole from the masjid or other than the masjid. Those big companies like Enron stole all of those people's money. That man Bernard Madoff stole all of those people's money in the Ponzi scheme. Thief! In the Muslim world, they steal the money left, right, and center. No one wants to be a thief. But you know what? You want to know who's the biggest thief in Islam? You want to know? It's not that guy Bernard Madoff. It's not them guys on Wall Street. It's not those people that rob who come up with a gun and rob you for your money. They're not the biggest thieves in this religion. The Prophet says, sallallahu alayhi wasallam, إِنَّ أَسْرَقَ الرَّجُلُ الَّذِي يَسْرِقُ مِنْ صَلَاتِهِ لَا يَقِيمُ رُكُوعَهَا وَلَا سُجُودَهَا. The biggest thief in my ummah is the one who steals from his prayer. He doesn't make the proper ruku', he doesn't bow, and he doesn't prostrate, meaning he's just moving, moving. And then after he says, I pray. So the salat of Islam, Ikhwani, is just not a bunch of movements. It is a connection between you and Allah. It's not okay just to do it. There's an ayah of the Quran that Allah described the kuffar of Quraysh, the non-Muslims. وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً. The non-Muslims of Quraysh, they were at the Kaaba at the beginning of Islam. They used to go around the Kaaba. In the beginning of Islam, Prophet Muhammad was weak. He couldn't do much. He was giving dawah little by little. So the non-Muslims, they used to pray, who go to church on Sunday, and they dance and cut up and act up, and they sing and all that. They feel good, but that ain't no prayer. That's not no prayer. That's what they call prayer. But that's not the prayer in the mizan with Allah. And in this religion, the same thing. Prayer is not the way you want to do it, the way I want to do it. It's the way the Prophet got in front of the people, sallallahu alaihi wasallam, and showed them how to pray. You want to see the importance of the prayer in Islam? Then look at what he told his companions, sallallahu alaihi wasallam. He was sitting there, he was telling them about the Dajjal. If you are a real Muslim, you have to believe in the Dajjal. People come and say, I don't believe in this because it's not in the Quran. It is in the Quran. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Ad-Dajjal is the biggest fitna that Allah has created. And when he comes out, he has the ability to make everybody in this masjid become a non-Muslim. Not just say, I reject Islam, but to say that he is Allah if you don't know your religion. He's a big fitna. So the Prophet ﷺ, just as he taught us how to pray, he taught us how to protect ourselves from the Dajjal with so many things. He said in an authentic hadith, sallallahu alaihi wasallam, إِنَّ مِنْ أَشْرَاطِ السَّاعَةِ أَلَّا يُذْكَرَ الدَّجَّالُ عَلَى الْمَنَابِرِ. From the signs of Yawm al-Qiyamah is that the imams of the Muslims won't mention the Dajjal from the minbar, reminding the people about the danger of the Dajjal. Anyway, the Prophet was talking to the companions, sallallahu alaihi wasallam, about the Dajjal. And they used to look and concentrate and focus on the nur that came out of his mouth, the guidance and the good that came out of his mouth. And here this Johnny come lately right here and says, I don't accept the hadith. How are you a Muslim? How do you get married? How do you get divorced? How do you perform salah? How do you pray? The companions would listen to him, pay attention to him. He's taught them about the Dajjal, serious issue.
And then suddenly he looks over. Everybody looked over out of fear. He looked at them, they looked back. He said, what's the matter? They said, Ya Rasulullah, you were telling us about the Dajjal, and then you looked over, and we looked over. We thought he was going to come out. We were afraid. He said, don't be afraid. If he comes out and I'm here, فَأَنَا حَجِيجُكُم مِّن دُونِهِ. I will protect you from him. I'll deal with him. But if he comes out and I'm not here, everybody will be responsible for his own self. Guy don't pray, and he has to be responsible for himself to get protected from the Dajjal. Any slick talk and any person comes with some rhetoric, he believes what he's saying. When Dajjal comes, it's a serious fitna. Anyway, he said to the people, when the Dajjal comes, he's going to be on the earth for 40 days, 40. The first day will be like 1 year. Second day will be like 1 month. Third day will be like 1 week. And the subsequent 37 days, like our days. The one who has Iman, he doesn't have a problem with believing that hadith. It freaks me out. BBC, CNN, the newspaper, the Inquirer, they say things and we believe it. We get messages on our WhatsApp. We read the message, we believe any and everything. But when the Prophet tells us something, sallallahu alaihi wasallam, people say, hey, I don't believe in those stories. 40 days, one day is like a year. He will believe something before Islam. He will believe something crazy. Yaqub, something crazy. Yaqub is a mad scientist, and he made the white man. And he will believe that stuff. But when the Prophet says something that's in his benefit, he said, I don't believe that. The Dajjal, 40 days, 40. First day, like a year. Second day, like a month. Third day, like a week. And the 37 days, like these days. You know what the question was of the companions? First question that they asked, Ya Rasulullah, kayfa nusalli? Ya Rasulullah, tell us, how do we pray? If one day is like a year, how do we determine Fajr, Dhuhr, Asr, Maghrib, Isha? Why did they ask that question? Because the most important thing to the Muslim is his prayer. You want to get a job? Okay, go get the job. I'm going to be a reporter. I'm going to be a reporter. I'm going to whatever the job, an accountant. I'm going to do something. First question, can I pray here? Are you guys going to let me pray? Can I go to Jummah here? They may say, no, you can't go to Jummah. He says, okay, well, I got to figure that out. I'm not telling you don't take the job because you can't go to Jummah. I'm just saying that you got to establish your Islam. And from your Islam is not going to work and coming home and then praying 5 prayers at the end of the day. Companions want to know, how do we pray? That's the question, الَّذِي تَبَادَرَ إِلَىٰ أَذْهَانِهِمْ. First question. You know what we would say? Oh, Ya Rasulullah, the first day is going to be like a year. So that means if he comes and the Super Bowl day is on that day, you mean we're going to watch the Super Bowl for a whole year? This is how we are. And as a result of that, what's our condition? Our condition is Somalia and the problems that we have. The condition is we have to leave our countries to come here and to go to Europe. The condition is put your finger on the Muslim world and pick it up and look at the dripping blood. Because we look at the prayer like that. You want to know how important the prayer was, Ikhwani, with those companions? Umar radiallahu anhu. Umar was a tremendous individual in Islam. You all know him, and you know him as being a Twisted meanings of the ayat of the Quran and the Hadith. But that shows you how serious he was about killing them. Umar started praying. The man came in, put it in his stomach. That just didn't stab him, did like this back and forth. And went like that to the rest of the people in the first row, and he ran out. What did the companions do? If something happened to one of us while we're praying and he caught a heart attack, la samahallah. If we stop praying, you can't blame us. Stop praying, call the ambulance, call the popo. Can't blame us. What did the companions do? There was a companion behind Umar. His name is Abdurrahman ibn Auf, one of the 10 promised Jannah. He just stepped forward, showing the prayer, and they completed the prayer. They didn't get all bent out of shape. He showed the prayer, completed the prayer. Some of those people died. They took Umar home. He didn't die. And they didn't think he was going to die because he was a strong man. They gave him some milk. The milk came out of his intestines. Those Arabs at that time, they knew, they doctors. They knew this man is going to die. He's checking out. Can't let the milk come out your intestines and survive from that. This is a fatal wound.
They said, don't let him go to sleep. If he loses consciousness, that's it. So they kept trying to keep him awake, but he was checking out. Abdullah ibn Abbas came and he said, I know what will make him stay up, what will wake him up. He said to Umar, Ya Amir al-Mu'mineen, as-salat, it's time for salat. That's what Abdullah ibn Abbas used to do. His job was to tell Umar, it's time for salat. He's the leader of the Muslims. This guy used to make money. Abdullah ibn Abbas used to make money from the Muslims as part of his salary. You come and you tell me it's time for salat? By 150 ayat. Not as time, as soon as it's time. The time it took to read 150 ayat. 20 minutes, 30 minutes. He's the Amir al-Mu'mineen. Now he's been hearing this for 13 years in his khilafah. When he heard it, he was on his bed like that, he opened his eyes because he's been hearing that word for 13 years every day. Hearing that word, time for salah, time for salah, time for... He opened his eyes. That word is inside of his DNA. Time for salah. Time. He opened his eyes. And then he said to the Muslims, وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا إِيمَانَ لِمَنْ لَا صَلَاةَ لَهُ. I swear by the one who my soul is in his hands. Allah, wallahi. The one who doesn't pray doesn't have any iman. He's not a believer. Even if he says he's a believer. When it comes to prayer, he's lax about the prayer. In terms of actions, the single most important identifying factor in this dunya that will describe you as a Muslim is this prayer. You're negligent in this regard, it's a problem with your Islam and iman. Maybe you pray, but your kids don't pray. You got to stay on top of them kids. At least you got to talk to them. You want to know the importance of prayer? The Prophet says, sallallahu alayhi wa sallam, muru abna'akum bis-salah wa hum abna' sab'a sinin wadribuhum alayha wa hum abna' ashar. Order your kids to pray when they reach the age of 7. Hey, pray. Abdullah, Hamza, pray. Bilal, pray, pray. Sophia, Aisha, Khadija, pray, pray. When they hit the age of 7. He said when they hit the age of 10, chastise them. And when I say chastise, I'm not talking about how my father and some of your fathers used to do us. Knocking your brains out, not like that. And then you make them hate the prayer. But you got to let them know, you're a Muslim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ونسأل الله تعالى التوفيق والسداد.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Asia International Exhibition coming at Sarit Center from 1st to 10th February daily from 10 a.m. to 8 p.m. with lots of products from India, Egypt, Singapore, Iran, China, Syria and Pakistan direct to the public at wholesale. We have daily and weekly entertainment lucky draw worth 100,000 Kenyan shillings on purchases worth 2,000 Kenyan shillings and above. A daily gift voucher to 5 lucky winners of 1,000 shillings. Come all at Asia International Exhibition at Sarit Center from 1st to 10th February 2019. Entry is free.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Taswira ya familia ni mama, baba na watoto wake ndani ya nyumba. Hii ndiyo inaeleweka na kila mtu duniani.
Bismillah, ewe Mola wa wanyonge.
Radi Ya mkasa inapofikia familia hiyo na mzazi mmoja au wote wawili kufariki, basi maisha ya mtoto hubadilika kama vile mchana na usiku bila kuweza kutegua kitendawili. Kila mtu na panda shuka zake, lakini hakuna mfano wa yule mtoto aliyefiwa na mzazi wake.
Ewe Mola wa wanyonge, ya Allahu, wewe ni Samiu, ya Basiru furehemu.
Tunakutana na baadhi ya watoto ambao wako katika nyumba ya mayatima, wengine wakibaki kuliwaza na wengine wakitabasamu wasijue kinachoendelea katika maisha yao kutokana na umri mdogo walionao. Watoto hawa hawana makumbusho ya maisha yao kabla ya wazazi wao au mzazi kufariki. Kuwa na wazazi wawili katika maisha ya mtu ni kama nguzo ya maisha, lakini pale anapokwenda mbele ya haki na mzazi mmoja kubaki, basi mtihani inaanza kuzonga, sio kwa mtoto bali hata kwa mama.
E yatima popote upo, majaribu wapitia tu, subirini uswalini. Amina ya Rabbi, amina. Shukran.
Katika hali hii, mara nyingi watoto ndio wanadhurika zaidi, wasipate wa kumpa mapenzi na usaidizi katika maisha, kwani hakuna mtu anayejitayarisha na hali kama hii.
Mama alienda kazi, baba tukabaki na yeye, tukaenda nje kucheza, tukarudi tukampata amelala, tukaanza kumwamsha, tukaona amki. Vile mama alirudi akapata amefariki.
Nilimpoteza baba, hata mwanzoni sidhani hata kama nishaimuona baba.
Venye baba alikufa, hatukukuwa na maisha mazuri.
Ni ngumu kufikiria mtoto akichukua jukumu la mzazi. Kuweza kujua zaidi, nilikutana na baadhi ya watoto na kunieleza shida zilizoweza kuathiri maisha yao.
Mama alikuwa lakini hakuwa anajiweza, na sahii sijui hata mahali anaishi, lakini naomba tu Allah amlinde.
Kabla sijakuja huku Markaz, nilikuwa tu mtu wa nini, wa kubeba chuma, naenda nauza, ndio sasa tunapata chakula ya mchana.
Saa zingine mama hakuwa na pesa ya kutununulia breakfast wala lunch, alikuwa anaenda anatafuta, anarudi. Saa zingine hapati, tunalala, saa zingine anapata, tunakula.
Tukuwa na nyumba. Mamangu alikuwa anaenda analala kwa rafiki zake, nilikuwa na rafiki zangu pia naenda nalala kwao. Tunapata naye mchana, namsalimia, yeye anaenda zake, mimi naenda zangu.
Kama pesa zimekosekana, naamua tu niketi nyumbani ndio pesa ikipatikana ndio niende shule.
Shida za kimaisha hupelekea binadamu kufanya lisilobudi, ikiwemo mzazi kumtoa mtoto wake kwa mtu asiyemfahamu, kama wanavyosema kilugha ya mtaa ya takagalbi. Nyumba ya mayatima ya Ummu Ibrahim ndipo tunapokutana na watoto hawa wa kike wakiwa katika eneo la Mtalia, kaunti ya Machakos, na wanaume wakiwa katika eneo la Gituamba Mwiki, kaunti ya Nairobi. Tunakutana na wasimamizi wa nyumba hizi mbili na walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na sababu ya kufungua milango yao kwa watoto mayatima.
Ni moyo ni kama nilizaliwa nao tu. Nilipokuwa namaliza masomo yangu, hata nilikuwa na wanafunzi wenzangu tukiwa pale hostel, nilikuwa nikichora namna nitakapo wasaidia watoto mayatima na watu hawajiwezi. Pia na wazazi wangu wamekuwa wakilea watu nyumbani, naona watu wanakuja wanalelewa, wenye wametoka upande ushago wanakuja nyumbani.
Mimi nilikuwa naishi ushago, tukarudi Nairobi, alafu nilikuwa na ile tu niliambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, siku ndakuwa na kwangu nitalia mayatima. So tuliporudi ndio mamangu akaniuliza, unaonaje tukiweka mayatima? Sasa hapo ndo tulianzia.
Kutaka kujua ni jinsi gani watoto hawa wanatoka kutoka kaunti tofauti ikiwemo Busia, walifika vipi katika mikono ya Ummul Ibrahim.
Mama alisema hatuendi shule, anatupeleka mahali.
Sasa tukamuuliza ni wapi, akasema natupeleka mahali pa kutusaidia.
Rafiki ya mamangu akapigia mamangu simu akamwambiaje, kuna Marcus inaitwa Marcus Umu Ibrahim, mtoto wako ukimleta huku anaweza saidika. Na sasa nikaletwa huku.
Nililetwa na ustadhi mwingine hapa anaitwa Abdul Malik.
Ima wazazi au familia kuwapeleka katika nyumba hii watoto mayatima wanachukua muda kuweza kufungua nyoyo zao kwa watu wasiowajua na pia kutokana na shida za kimaisha walizopitia.
E yatima popote upo, majaribu wapitia tu, subirini uswalini. Amina ya Rabbi, amina.
Kama wasimamizi, mnachukua hatua gani kuhakikisha watoto wanaweza kufungua nyoyo zao na kuweza kuwaamini kama walivyoamini wazazi wao?
Lazima utafanya kuwa rafiki naye mpaka aweze kukufungulia moyo wa kuweza akueleze yeye ni nani, aliishi vipi, alipitia mambo gani, ndio upate namna utamsaidia vipi.
Ni kuweza tu kukaa, kujiweka level yao.
Wanahitaji tu kupendwa, wajue kuna kupenda na kupendwa. So akishapata ile, sina kwa nisa unawaambia mhurumie mwenzako, mpende mwenzako, kwa sababu kwanza ushamfundisha kupenda.
Pindi wanapoletwa katika nyumba hii, mzazi au baadhi ya familia wanaahidi watoto hawa kuwatembelea mara kwa mara, jambo ambalo ni nadra kufanyika na kubaki kutengwa. Hii ni ishara ya kutelekezwa kwa watoto hawa na majukumu yao kupewa watu wengine. Je, ni haki kwa yule mtoto?
Wakati mwingine hata napigia hao ambao waliwaleta, ambia jamani, jaribu uje uangalie mtoto. Yeye anakuambia inshallah hii weekend nitakuja, ama inshallah nitakuja siku nyingine, lakini haji kabisa, na inakuwa ni challenge kubwa sana na inaumiza mtoto kusema ukweli.
Kimimi najaribu kufanya yule mtoto ahisi hakuna kitu ana lose. Unaona? Ajihisi yani kila kitu anapata, yani hana sina cha kumpa, lakini ile anamfanya atosheke.
Kutaka kujua nyumba hizi mbili ziko na watoto wangapi na ni njia gani wanazitumia kupata watoto, tunakutana na msimamizi mkuu Ustadh Abdullah Shahban, anatueleza zaidi.
Tunachukua ile ambaye ni mzazi wake ameaga dunia. Alafu jambo la pili, lazima awe na cheti cha kuzaliwa ambaye ni birth certificate ya Kenya. Na alafu lazima pia awe na state yake ya afya. Tuna ile report ya kusema kwamba afya yake ni nzuri, ana maradhi aweze kuambukiza watoto wengine. Jambo lingine lazima awe na barua kutoka kwa chief wa area anakotoka, kwa sababu yule chief ndiye ana information kamili kuhusu yule mtoto, na tunafanya hivyo kwa sababu kuzuia yani sije tukapata information ambaye ni urongo, kwa sababu watoto tunachukua wengi wao aghlabao ni Waislamu. Sasa na kila Muislamu anaswali msikiti fulani, kwa hivyo lazima awe na recommendation kutoka kwa imamu wa msikiti. Kwa hivyo tukiwa hizo stakabadhi tukiwa nazo zote, mtoto tunaona kwamba sisi hakuna budi isipokuwa tutamchukua. Alafu pia lazima afanye interview, tuone mustawa wake, level yake katika upande wa dini na pia upande wa dunia.
Mtoto kama huyu aliyepata shida si haba, anahitaji nini ili kuweza kuishi kama mtoto mwingine?
Wataka mtoto wako ale ashibe, ni kweli? Wataka mtoto wako asome masomo ambayo yatamsaidia kesho.
Anataka pia na yeye avae vizuri, kama ni kuvaa atakwambia mam, sawa hii nguo ni nzuri lakini hii jilbabu haiendi na hii nguo, ama mam kiatu cha kuvaa na hii nguo, unaona?
Kama wazazi wa watoto hawa, ni changamoto gani watoto wanapitia kila kukicha?
Lazima niingie ile kiwango chake, nimsome mtoto nione huyu mtoto anapenda nini. Kama ni mtoto anapenda story, nitajaribu wakati ambao tuko free niketi na yeye nianze kuleta story, tuzungumze. Unapata mtoto anaanza ku open up, ananiambia mimi unaona mam, nikiwa huko nyumbani ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Kuweza kuangalia zaidi ya watoto 50 kwa mpigo, ni changamoto gani unakabiliana nazo?
Mtoto yatima huwezi kwenda Kumchukulia kama yule ana wazazi na toka nyumbani amebeba maziwa mgongoni, amebeba juisi kwa chupa, umefahamu, ana raha kweli, amebeba na mama, anamwambia bye daddy, anaingia shule. Sasa huyu mtoto ametoka yeye mwenyewe, anajua kwamba hana mtu, hana.
Masomo imekuwa mtihani. Katika kwenda shule ni mbali, na hizo uniform ni hiyo pia moja moja, viatu ndivyo vya kubangaiza, yani blue whatever, bora mtoto ameenda shule.
Pia wakienda shule unapata watoto wengi wale wanakutana nao wanabeba snacks, kama ikifika hiyo saa ya break unaona mtoto ameenda kuna snacks zake na nini. Kwa hivyo kuweza kuwaweka kiwango ambacho hawatakuwa wako chini sana, hawatajiona kama wao ni tofauti na wengine, ni challenge kubwa sana.
Subira huvuta heri. Licha ya mtihani kila upande, watoto hawa maisha yao yamekuwa ni afueni, kwani wamepata makao, wazazi na ndugu ambao hawakudhania watapata.
Maisha yangu alibadilika sahi, sasa sina shida hata ya kusoma, ya kufanya kazi kila saa, ya kuchunga, naweza soma vizuri.
Na alhamdulillah sahii nasoma mpaka nimefika kiasi, walinianzisha class 3 mpaka sahii niko class 7.
Pia nyumbani ustadha anakufundisha vizuri, mnakula vizuri, mnalala vizuri, mnaoga vizuri, mnakaa pahali pasafi.
Sasa vile tumekuja huku tunajua kufunga, na huku shule tunaenda vizuri, tunasoma vizuri, tunakula vizuri, tunashiba.
Inachukua moyo mkubwa kuweza kufungua mlango wako na kuchukua jukumu la kuangalia watoto ambao wanahitaji msaada bila ya kutaka kitu ila neema za Allah. Kabla sijafunga ukurasa huu, ujumbe lazima niufikishe. Sikiliza kwa makini.
E yatima popote upo, majaribu wapitia tu, subirini uswalini. Amina ya Rabbi, amina. Shukran.
Naitwa Ibtisam Jamal na hii ni Ripoti Horizon.
Welcome to the Daily Reminder Network.
Able to solve the issue. He's like, oh, you're going to meet so-and-so. This man you're about to meet, he is also known to be a very, very nice guy. Before I move any further with the story, I want to ask a question. How do you think I felt after I knew that this man whom I'm about to meet is also known as the nice guy? Don't you think I felt a bit comfortable, more relaxed, that this man will be sincere, understanding, and will not make fun of me? And all these good feelings just simply because I was told this man is also known as the nice guy. With this being said, and Allah is the best of examples, how do you feel when I tell you Allah is also known as Al-Mujib, the one who responds to your call whenever you call him. Allah Al-Mujib, the one who gives you that whatever is best for you whenever you call him. If this doesn't bring your heart to ease to a certain extent, then there might be a serious deficiency in understanding who Allah subhanahu wa ta'ala is and the whole concept of dua.
Brothers and sisters, we are poor and weak. And many of us tend to complain to others about our state, hoping they may fulfill our need. And what's so amazing, in the process of expressing our feelings, our own friend who's hearing us, they end up complaining to us about their state, showing they are also poor and weak. And had we recorded this session of conversation between us and our friend expressing our feelings, we would be so amazed at how sincere, passionate, focused, and we're so into the conversation. And there might not be something really wrong with that as long as we don't cross the limits. But the problem comes when we are in front of Allah subhanahu wa ta'ala in the state of sajda, in prostration, the closest position a human being can ever be to Allah subhanahu wa ta'ala. In front of Allah Al-Ghani, the self-sufficient and the rich. In front of Allah Al-Kareem, the generous. In front of Allah, the one when He says, Kun fayakun, be and it is. While in that state, we're not even focused. We're not even as sincere and genuine and paying attention. Why? As if Allah subhanahu wa ta'ala is the poor and stingy and in need of people, and our friend is a self-sufficient, rich and generous. We seek Allah's refuge from the understanding. Brothers and sisters, we ask Allah subhanahu wa ta'ala not to make me and you amongst that category that is mentioned in the following ayah. Pay attention, listen with an open ear and open heart. May Allah bless you.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Brothers and sisters, we need to appreciate Allah subhanahu wa ta'ala and appraise Him as much as we can and call upon Allah during our times of hardship and during our time of ease. For wallahi, no one will benefit me or you more than Allah subhanahu wa ta'ala. We need to also have the understanding of Umar al-Khattab radiallahu anh and how he knew what it meant that Allah is also known as Al-Mujib when he said, Ana la ahmilu hamma al-ijaba. I'm not concerned or worried whether Allah will respond to my call whenever I call Him. I'm not worried on His part. Then ya Umar radiallahu anh, what are you worried about? وَلَكِنْ أَحْمِلُ هَمَّ الدُّعَاء. I'm worried on my part. I'm worried whether I will make dua, whether I'm certain, and whether I will take the action to make that dua come to reality. Allahu Akbar, we ask Allah to make me and you to have such beautiful understanding. When we ever make dua, we know for a fact Allah will respond to our call. Brothers and sisters, in addition to Allah being known as Al-Mujib, He is also known as As-Sami', the all-hearing, Al-Basir, the all-seeing, Al-Alim, the all-knowledgeable, Al-Qareeb, the close and near, and all other beautiful names. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and don't forget to say sallallahu alayhi wa sallam, he says, Allah says in hadith that is authentic, that is Qudusi, Ya ibadi, O my slaves. Brothers and sisters, please pay attention. Allah says, Ya ibadi, لو أن أولكم وآخركم إنسكم وجنكم. If all of you from the beginning all the way to the end, all human beings and all of the jinn, قاموا في صعيد واحد فسألوني. They stood up and they asked Allah at the same exact second. فأعطيت كل إنسان منهم مسألته. And I want to give everyone whatever they asked for. Allahu Akbar. لم ينقص ذلك من ملكي شيئا. My kingdom will not be diminished nor decreased whatsoever. إلا كما ينقص البحر أن يغمس المخيط غمسة واحدة. Except whatever is decreased from an ocean whenever you dip a needle into it. Allahu Akbar. What's amazing isn't only how massive Allah's wealth and dominion are, but what's also amazing is how Allah As-Sami', the All-Hearing, was able to distinguish every caller and it was not overlapping and it did not confuse him. How Allah Al-Alim, the All-Knowledgeable, knew your state from the inside and from the outside. Allahu Akbar. And what's really amazing is how Allah Al-Mujib responded to every call. This is the one whom we worship. This is the one whom we're trying to increase and revive this act of worship in our hearts and our lives. Brothers and sisters, make dua because Allah told me and told you to do so. وَقَالَ رَبُّكُمْ أُدْعُونِي. And your Lord said, call upon me. And Allah subhanahu wa ta'ala also said, وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. To Allah belong the most beautiful names. Okay, so فَادْعُوهُ بِهَا. So call me using these beautiful names. Customize your dua. You want a child? Call upon Allah Al-Wahhab. You want, for example, a nice job? Call upon Allah Al-Razzaq. Are you sick? Call upon Allah Al-Shafi, the one who cures. Allahu Akbar. Customize your dua because Allah told us to do so. Number two, make dua and you're certain that Allah wa rahmatullahi wa barakatuh.
Donate now. Go to www.thedailyreminder.org/donate and stay updated by joining our network's social links.
Horizon Horizon TV, the beacon for the nation.
أذكار الأذان. يقول مثل ما يقول المؤذن إلا في حي على الصلاة وحي على الفلاح، فيقول: لا حول ولا قوة إلا بالله. ويقول: وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا. يقول ذلك عقب تشهد المؤذن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Isha Adhan, Nairobi City Time.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي